Nimefanya Tanzania kwa uchungu mno. Nimeteseka sana, sijahil bado, mguu unatoa damu. Most of the fans kile wanaongeongea kwa mitandao si nzuri sana.
Ndio, ni kweli kocha.
Wewe mmoja ukiwa akawachukua wale waganga wakawapeleka, wakienda World Cup kwa hoteli ya kifahari. Wachezaji wa siku hizi naweza sema kuwa ni mchele sana. Walifoji mkataba wangu, nimwambia payslip yangu iangalia, alitikisa kichwa,
Hakuamini mwenyewe.
Hakuamini kile napewa.
Kandarasi yako inakatika pale Kakamega Homeboyz.
Nani amesema nakatika? Nani kocha sasa hapo? Nakuuliza wewe, nani kocha?
Lakini ni yako, umewafunza, umewafikisha pale.
Sasa mimi ndio kocha.
Karibuni sana ndani ya Pulse Sports Kenya, na siku ya leo tutakuwa tunazungumza na mkufunzi ambaye anafunza klabu moja humu nchini Kenya. Huu mkufunzi ni nani? Ni mkufunzi Francis Baraza. Atakuwa anatuelezea tu kwa urefu labda huyu Francis Baraza ni nani, safari yake imekuwaje kandanda humu nchini Kenya, amefunza wapi na wapi, kisha baadaye pia atakuwa anatuambia changamoto ambazo amezipitia msimu huu. Coach, vipi?
Poa sana.
Labda tu kwa ufupi tu, huyu Francis Baraza ni nani, yule ambaye hakujui?
Nafikiri wengi wananijua, naweza sema wachache wanijui. Mimi kwa majina naitwa Francis Baraza. Nimezaliwa Mombasa, lakini nyumbani Busia. So familia, nafikiri baba tulikuwa na baba alifanikiwa kupata wanaume wanne na msichana mmoja. Wawili walituacha, hivi tuko watatu tumebaki. So ni familia ambapo baba mwenyewe alikuwa pia mcheza mpira. Amecheza enzi za kitambo, enzi za hizo nafikiri ma 1950s huko. Yeah. Amekuwa Mombasa, ametulelea Mombasa. Yeah, na mama mwenyewe pia alikuwa ni mtu anapenda mchezo. So nafikiri historia yetu kidogo ni wana michezo wote. Ukiangalia nimechukua mikoba ya my brother, I mean, ndugu yangu mkubwa ambaye Patrick Ouma, yeye pia alicheza. Patrick Ouma alichukua mikoba kwa Rafael Oko ambao alicheza. Huyo Rafael Oko alicheza Kenatco FC, alicheza Western Stars, akacheza Faisal Mombasa huko. Then I mean, akachukua mikoba Patrick Ouma akachukua kwa Rafael Oko. Oko amecheza, I mean, kwa Rafael Oko, Patrick Ouma amecheza Kenatco, mwanzo ameanza Magongo kule Nyota, amekuja amecheza Transcom Nakuru. Baada ya Transcom Gor Mahia akimsajili, nafikiri ndio alikuwa na jeraha la goti, na ndio hapo akakuwa nafikiri mwisho wake wa kucheza. Mimi pia nikachukua mikoba yangu kwake na nikaendeleza hivyo. Nimeendeleza paka nafikiri mwaka 2015 nafikiri ndio nilistaafu. Mno mwaka 2006 na 5 ndio nilistaafu. Nikachukua mikoba ya kuwa kocha. Mdogo wangu Crispin Baraza pia alichukua mikoba yangu pia akaendeleza pia. Nafikiri yeye pia amestaafu. Na Shabana alimecheza Shabana, tulikuwa na timu moja Shabana, by then nikaretire pia akaendelea hiyo. So ni familia ya mpira, ni story ndogo but ni ya kuvutia, manake wote tumecheza mpira. Naam.
Labda safari yako ya wewe kama mchezaji, Francis Baraza amecheza wapi na wapi?
Baraza, Francis Baraza nimeanza mwanzo nikiwa shuleni. Mwanzo kuna walimu ambapo naweza kuwa nitasema kuwa wamenishika mkono. Mwanzo wazazi wangu kwanza walinishika mkono. And then walimu, maanake baada ya kutoka shule ya msingi pale St. Lwanga Mombasa, nilipata nafikiri kuendelea na masomo kidato cha, I mean, shule ya sekondari. Na ndipo hapo Mr. Mayoyo, nafikiri Mayoyo ambao ni mwalimu wa St. Anthony saizi ya huyo ndo nafikiri nikitoka tu primary ndo alinishika mkono, na nafikiri nilianzia hapo.
St. Anthony. Mayoyo huo wakati alikuwa ashaanza ukufunzi?
Yes, Mayoyo amekuwa mwalimu na at the same time amekuwa referee pia. Baada ya kufanya amekuwa Amekuwa mwalimu wa shule, alafu amekuja kawa kocha, alafu at the same time nafikiri mwaka huo huo miaka miwili mitatu akaanza kazi ya urefari. Nafikiri amekuwa refari, hata amenichezesha mimi mwenyewe pia. So nimecheza maza Western Stars, Nyota Magongo, then Western Stars, katoka Western Stars ndio baada ya baba kufariki tukakuja nyumbani. Nyumbani mimi nilikuja Nakuru kwa my brother mkubwa. Na baada ya kuzika baba nafikiri nilikuja Transcom ya Nakuru. Ndugu yangu mkubwa aliniita, tukakaa pale nikaanza mazoezi na huo Transcom ya Nakuru. Baada ya Transcom nafikiri nilisajiliwa nafikiri mwaka 1993. Nafikiri 1993, nafikiri ndio ilikuwa mwaka wangu wa kwanza Transcom. Wa pili nikakwenda Rivatex Majid, nilipiga mwaka mmoja hapo Transcom. Mwaka wa pili nikaingia Rivatex Eldoret. Marehemu mwenda zake Abdul Majid, kocha, alifurahishwa na mimi akanichukua mwaka huo. Nikapiga 2004 na 5 na 6 tukachukua kikombe cha Moi Golden Cup. Nikaondoka nikakuja, nafikiri nilifurahishwa pia na kocha aliyekuwa FC Leopard. Nafikiri mwaka huo nikakwenda timu FC Leopard. FC Leopard mwaka 2096. Yeah. Kulikuwa ba mdogo kajiunga na FC Leopard, nimepiga FC Leopard nafikiri miaka miwili mitatu. Nikapata jeraha la mguu, nafikiri nilivyo recover, nilivyokuwa nasikia afueni ndio kakimbia Shabana. So kilabu ambayo nimecheza Transcom, Rivatex, FC Leopard, Shabana, Oserian. Ndo baada ya Shabana kwenda Tanzania, Yanga. Nafikiri kwenda Yanga kule tulikwenda wachezaji wawili, na nafikiri Shabana timu yangu ilikataa kuniwachilia. Nikakaa mwaka mmoja Tanzania, nikarudi nikajiunga na Oserian Fastac. Baada ya Oserian Fastac kuvunjika, nilikaa Oserian Fastac nafikiri miaka mitatu kama sikosei. Nikakuja Sony Sugar. Sony Sugar nikacheza nafikia mwaka 1993 na 4 na 5. Yeah. No, mwaka 1001 na 2 na 3, 1003, 1004, 1005.
Na tatu.
Nikaachia hapo mikoba yangu na nikaanza kufunza. So hapo ndio nilistaafu kucheza mpira nikiwa na timu ya Sony Sugar.
Ukaanza kufunza. Kocha, labda Francis Baraza alikuwa goalkeeper, kiungo mshambuliaji, kiungo, alikuwa anacheza nafasi ipi?
Kwa umbo langu nafikiri nilikuwa nacheza position kama mbili tatu. Kwanza nilikuwa napenda mipira ya kichwa. Nilikuwa siwezi kusema kuwa ati ilikuwa mipira ya kichwa ilikuwa hatari sana kwa mpira.
Hatari sana. Umesema umbo limesalia tu vile vile.
Nimekubali. So nilikuwa sana nikicheza defense, alafu namba 6 kama tunataka kufanya maybe timu maybe nataka kukaba kabisa nitacheza namba 6. Na pia position ya wing back left nimecheza. Lakini nikianza nikiwa mdogo nilikuwa nacheza kama offensive left, maanake mguu wangu wa kushoto ulikuwa very strong nikiwa bado mdogo, miaka hiyo ambayo nilikuwa bado niko shule. Lakini mimi nafikia nimeretire nikiwa nacheza kama center, I mean central defense. Naam.
Kwa safari yako wewe kama mchezaji, labda ni changamoto ipi ambayo wewe binafsi ulipitia hautaisahau maishani mwako?
Kwanza nafikiri safari ambapo nafikiri nilipitia nikasema kuwa sitaweza isahau ni ilikuwa mbaya kwa upande wangu. Nafikiri baada ya kutoka Shabana, tumefanya vizuri Shabana. Tumekuja Shabana mimi na mwenzangu nafikiri mwenda zake Peter Kakonge, alikuwa hapo Kitolo ambao ni kocha wa Zetech. Tumekuwa na Vincent Tendwa, tulikuwa wachezaji karibu wanne. Na mimi na Tendwa na Kakonge tulikuwa tumetoka FC Leopard. Lakini the rest ni wachezaji ambapo wametoka kwa vilabu vidogo vidogo. Tulivyokuja mwaka huu tumekuja Shabana, tulisukuma timu. Tulisukuma kwa nafasi waliokuwepo, tulileta mpaka nafasi ya pili. Naona Shabana kumaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya taifa. Namba 1 ilikuwa Tusker, namba 2 ilikuwa sisi. So nafikiri tulifanya vizuri na naweza sema kuwa ndio nilijifunza mambo ya kuwa na mkataba always. Manake mkataba Sikuwa na mkataba na timu ya Shabana na mwenda zake Matundura alikuwa mwenyekiti. So tulielewana, maanake ni timu ambapo haikuwa pia nafanya vizuri. Mimi kuingia pale mwambia sitaweza kusajili, sita sign mkataba wote. Nataka nikuchezee tu, then ikifika sehemu, manake watu wengi walikuwa natamani sana nijiunge nao, lakini nilikuwa nimepata fracture. So nilikuwa nakwenda Shabana ili waone kuwa nimerecover. Na nafikiri klabu ya kwanza ilikuwa ni Tusker, Ghost Mulei. Ghost Mulei mwaka huo alinitafuta sana, na nafikiri nilibidi nije mwanzo Shabana ili nicheze ndio nione itakuwaje huo mguu.
Itakuwaje?
Lakini kuanzia mwaka huo nafikiri katika mwaka huo nafikiri ndio nilikuwa mfungaji wa tatu katika Kenya Premier League. Angalia top scorer alikuwa na magoli, yeye mimi ni beki.
Na wewe ni beki.
Top scorer alikuwa na magoli 14 ambao alikuwa anaitwa Francis Wanyonyi, alikuwa Nzoia.
Wanyonyi.
Mfungaji wa pili alikuwa ni Geoffrey Jambe, alikuwa mchezaji wetu wa Shabana. Watatu alikuwa mimi, nafikiri alikuwa na magoli 10. Unaona? So nilitengeza jina langu na nikafanya Shabana pia ikaonekana. Though ilikuwa sasa ni mwaka wangu niondoke nitafute sehemu nzuri. Hakuwa tuseme kuwa wananilipa vizuri, ni ile tu nilitaka nikae nayo ndio ili waone. But ilivyofikia wakati sasa sikuwa na mkataba, nimepata dili ya kwenda Young Africa. Nafikiri walikuja by then, alikuwa mwenyekiti alikuwa wa federation alikuwa ni Nyamweya. So unajua Nyamweya na Matundura ni kama ndugu wa Kisii wawili. Nilivyokwenda Tanzania nilihaga vizuri, nikaweka timu katika nafasi nzuri ili waende wacheze mashindano ya kimataifa.
Mashindano.
Na mwaka huo pia ndo nikawapatia pia ndugu yangu, nafikiri alikuwa unacheza na yeye. Mimi nikaondoka nikaacha ndugu yangu. Kwenda Tanzania mimi natendwa. Nafikiri ilikuwa uchungu sana kutokana na mimi sikuwa na mkataba, nimepata deal kubwa. Waliforge mkataba wangu na wakaweka kila kitu.
Mpaka wakaweka sahihi yao
Yani nilishtuka sana. Nilitoa machozi nafikiri, maanake ilikuwa deal ishaivana. Mimi nimesign, nilisign maanake kule wakiniuliza nilisign, sasa nangoja tu releasing letter. Kuja kupata kuwa naambiwa kuwa una mkataba na klabu yako uliokuwa. Nafikiri ilinivunja moyo na ilinivunja moyo sana. Coach by then Yanga alikuwa Raul Shungu. Aliniambia tu kaa hapa mpaka msimu uishe. So unajua unakaa sehemu unafanya mazoezi ya uchezi, wewe unakaa hotelini tu.
Uchezi, unafanya tu mazoezi.
Iliniumiza sana, ndio naweza sema kuwa mwaka mmoja nilikaa Tanzania nikarudi nyumbani.
Ukarudi nyumbani.
Kurudi nyumbani ndio nilishikwa na hasira. Nilimfuata Matundura ofisini, nikamweleza kitu amenifanyia si kizuri. Unaona, maanake mimi nilijitolea kumchezea kwa ile roho tu, lakini yeye anataka kunifanyia sasa unyama. Na ilienda hivyo. Then nikarudi Kenya. By then nikaongea na coach Twairi. Nitoa Kenya, nitoa Tanzania, nikuja nikaongea na coach Twairi, alikuwa Oserian Fastac. Na akaniambia njoo tukuangalie. Kuja pale akanikubali, then nikaanza hapo.
Ukaenda ukacheza. Na wale Shabana kufikia sasa, labda kwa kile ambacho walikufanyia, umewasamea?
Mwaka yeah. Mimi nakwambia mwanzo niliwasamea siku hiyo hiyo. Maana tunasema kuwa umsamehe mtu kabla jua halijatua.
Ehe.
So nilimsamea, nilikuwa na uchungu.
Mhm. Mhm.
Nilimsamea, niliwasamea na nafikiri walikuwa marafiki zangu wengi na katika timu na katika maofficial wale ambao mpaka saizi nafikiri wengine wapo, tunawasiliana always.
Mhm. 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 Mhm.
Nafikiri kuna mwaka hapo wamekuwa nataka maybe mkufunzi, nawaambia nenda kwa huyu, nenda kwa huyu.
Mhm.
So tuna mawasiliano mazuri.
Ni kweli. Mhm.
Nasema kuwa niliwasamea na maisha yanakwenda.
Mhm. Maisha yanakwenda.
Yeah.
Wewe kama mchezaji, labda which moment, best moment ambayo hautaisahau?
Naam. Yeah. Moment yangu ambayo sitawahi sahau kwanza ni kucheza mechi za kimataifa.
Mhm.
Kwanza tulicheza mechi ya kimataifa ambapo tukicheza na Etoile du Sahel ile ya Tunisia.
Mhm. Tunisia.
Nafikiri tukicheza Tunisia kule tulipoteza goli 2-0. Unaona? Wakirudi marudiano nyumbani, nafikiri tulichezea hapa Nakuru.
Mhm.
Nafikiri first half ilikuwa 2-0.
Ukiwa Oserian ama Oserian.
Oserian first half.
Mhm. Mhm.
First half ilikuwa 2-0.
Mhm.
Na nafikiri neno moja ambao Twahir alisema, kule tumepigwa goli 2, hapa wale wa Tunisia wanaongoza goli 2.
Mhm.
Nafikiri Twahir coach by then alikuja akatueleza kuwa Wale jamaa wamefanikiwa, mimi sitaongea mengi, wamefanikiwa, wametufunga goli 2. Msivunjike moyo, rudini uwanjani, najua tutarudisha na tutaongeza. Unaona mdomo wake alivyosema hivyo. Unaona alijaribu kutuinua. Mashabiki kwenda uwanjani, mashabiki walikuwa wanaondoka wakijua matumaini hakuna. Mpira ulivyoanza, nafikiri magoli yote tulirudisha magoli yote mawili na tukaongeza mawili na tukapata na penalty.
Mawili.
By then nakumbuka Ken Odhiambo alipiga kona zote,
Ken Odhiambo mkufunzi wa Bandari.
kocha wa mkufunzi wa Bandari. Nafikiri alipiga kona zote, kona tulikuwa tunashambulia sasa. Nafikiri kona zote tulifunga magoli yote kutokana na kona. So ilikuonesha huo ndio moment ambao unasema kuwa siwezi sahau, na nilifunga goli la 4 nafikiri la kichwa. Unaona?
Kichwa kateke.
Kichwa kama teke. So goli la 5 ambao tulikuwa tunawatoa wale katika money bracket, tuingie katika money bracket. John Baraza mkufunzi pia nafikiri msaidizi wa Bandari.
Msaidizi wa.
Tulipata penalty. So nafikiri penalty hiyo aliitoa. Unaona? Aliitoa, goalkeeper alipangua, na hapo nafikiri ndio tuliondoka katika mashindano, lakini nafurahia maana nilifunga goli moja zuri mno. Goli la kichwa.
Umesema kichwa kateke.
Kichwa kama teke. So kitu naweza sema kuwa huo ndio mwaka nakumbuka, najivunia sana mimi kama hapo mchezaji nilifunga moment ambayo sisahau.
Mchezaji.
Alafu moment ambayo pia sisahau kama kocha ni moment nimechukua ubingwa na Sony Sugar. Yeah.
Sony Sugar.
Ndio.
Coach, tukimalizia pale kwa safari yako kama mchezaji kabla tuingie ukufunzi, wewe kama mchezaji labda ni changamoto zipi ambazo wachezaji wa kale walikuwa wanapitia ambazo watu ama wachezaji wa kisasa hawajui ni yepi ambayo mlikuwa mnapitia?
Naam. Yeah. Kwanza naweza sema kuwa changamoto ambayo tulikuwa tunapitia sisi wachezaji wa kitambo, naweza sema kuwa ni mambo mengi. Kipata mwanzo wakati ukiangalia wachezaji wa kitambo sisi napata labda sehemu ambao watu wanaishi, alafu unapata naweza sema kuwa sio kama saizi. Saizi vijana wako vizuri.
Na nilisikia pia kuna wakati mechi zenyu za kitambo labda pia mlikuwa mnazicheza vipi?
Napata
Maanake nilikuwa nasikia mkisafiri kwenda magharibi weekend moja mtacheza na timu zote za mkoa wa magharibi, iwe ni mkondo wa kwanza au mkondo wa pili.
naam. No, ilikuwa naweza sema changamoto yetu ilikuwa ni tunaweza sema tunakwenda kama Kisumu, lazima utacheza mechi ya Jumamosi na Kisumu Posta. Utoke Jumamosi hapa upangiwe labda Webuye, unaona, ucheze mechi, ama utoke Kisumu uende Nzoia, utoke Mumias uende labda Panpepa Webuye, utoke Eldoret kulikuwa na timu mbili, so ilikuwa mnacheza mechi mbili kwa weekend, unaona, mbili kwa weekend.
Mbili.
Na nafikiri ilitusaidia sana. Jaribu kuangalia, unacheza Jumamosi, mvua imenyesha, Jumapili unapata jua kali, so unapata tulikop na hiyo. Na ukipata wachezaji wa zamani walikuwa wanajituma. Wachezaji wa zamani wanajituma, mazoezi ya wenyewe kwa wenyewe. Kuna sehemu nilikuwa ni kwenda kufanya mazoezi, unarauka saa 11 labda unakwenda unajitaimia time yako, unakwenda mazoezi saa 11 yako ya kochi, si ya kochi, yako mwenyewe kibinafsi.
Yako tu binafsi.
Unakwenda unafanya, kama ni kupanda milima unapanda kweli kweli. Unapata unakwenda kama saa 10 umeamka, ukifika kule unapata wachezaji kama zaidi ya 50 wako huko wanafanya mazoezi. So ni mazoezi watu walijitolea. Siku hizi watoto, yani ukifanyisha mazoezi kidogo, alafu unajua tushakwenda hivi unafanya mazoezi kama hayo, ukija uwanjani kuna program ya coach.
Ya coach.
Yani ukifika nyumbani unaoga, ukishaoga unapata kama kiamsha kinywa, unachukua begi lako unaenda mazoezi.
Mazoezi.
Na huta complain na hutaweka kuwa unaonyesha watu kuwa ulifanya mazoezi yako.
Ulifanya mazoezi yako.
Unaona? Yale mazoezi yako ya nje, ya nyuma, ya kando. So ukienda uwanjani unaonesha kuwa hakuna kitu umefanya. So nafikiri ilitusaidia sana sisi wachezaji wa kitambo. Wachezaji wa siku hizi naweza sema kuwa ni mchele sana.
Mchele.
Toto chepes.
Kocha, tukitoka hapo kwa safari yako kama mchezaji, umetaja timu moja ya Oserian, kumekuwa na Rivatex, kumekuwa na timu kama Motcom, ni timu ambazo zilikuwa zinashiriki ligi humu nchini Kenya.
Naam.
Labda tu kwa yule mtazamaji ambaye angetaka kujua klabu ya Oserian, labda Oserian ilikuwa inatoka wapi na kipi ambacho kilifanyika ama Oserian ilikuwa replaced na which team kwa Kenyan Premier League?
Oserian naweza sema kuwa ni timu ambapo ni timu ya maua.
Natoka Naivasha.
Naivasha.
Ni sehemu ambapo wachezaji wengi hawangetaka kwenda. Ni sehemu ambapo kama unataka kucheza mpira utakwenda Oserian. Maanake ni sehemu hakuna nyumba nzuri, hakuna majengo mazuri. Kule ni utakutana usiku, kama utatoka utapatana hippos njiani.
Kweli.
Unaona hippo unatoka kwa maji unakuja kula nyasi. So ni sehemu ambapo watarishi pia, na ni sehemu ambapo tulijitolea kuja kwenda kucheza na kuonesha kuwa tunaweka mark katika hii Kenya. Nafikiri Oserian ni timu ambapo ilikuwa na magwiji. Ukiangalia Oserian, naweza sema kama Polisi sasa hizi. Polisi imechukua majina yote wale. Unaona? Oserian ilikuwa na majina, na nafikiri ilikuwa na marehemu Charles Sanders, ilikuwa na marehemu Litiku, Lichuku, Lichuku marehemu.
Lichuku.
Au nafikiri niliwapata pale akina Fred Ambani alikuwa pale, kuna Boniface Ambani, kuna marehemu Shikubu, kulikuwa na Noah yuko ambao yuko mpaka wa leo, tulikuwa na Ken Odhiambo ambao ni kocha wa Bandari, kulikuwa na Tom Juma alikuwa kocha wa FC Leopard, tulikuwa na Ramadhani Balala, tulikuwa na Kasisi Njuguna, kulikuwa na Mike Muiruri, kulikuwa yani tulikuwa na timu nzuri.
Boniface Ambani. FC Leopard. Majina kubwa kubwa kweli kweli.
Tulikuwa na majina makubwa. So nafikiri hao walikuwa na majina baada ya Oserian kuonekana, ndio majina yakakuwa makubwa. Lakini majina yalikuwa madogo.
Madogo awali.
Wachezaji walikuwa majina madogo. So unapata Oserian ni timu ambapo tulikuwa tunasema kuwa nafikiri ni timu ambapo tulifunga watu magoli, ilikuwa hakuna timu inatushtua. Timu yote tunaipatana, iwe nyumbani kwako iwe ugenini, tutakupiga. Unaona? Nakumbuka timu kama KCB tuliwapiga pale Oserian goli 6-0. Timu kama Kisumu nani wale Posta tuliwapiga kama goli 5.
Posta.
Timu kama Gor Mahia hapa nyumbani tuliwapiga kama goli 5. First half goli 5 zimeingia. Second half uwanja Oserian pale pale Oserian Complex.
Na uwanja wao walikuwa wanachezea wapi? Oserian tu pale chini complex.
Kuna kiwanja kikubwa sana. Gor Mahia tunapiga goli 5 first half. Second half wanasema haiwezi endelea. Timu kama wanajiita nani? Kisumu wao wanaitwa nani? Kericho All Stars tunampiga goli zake. Anakuja kama timu kama Polisi ya Nakuru tunapiga goli zake 4. Unaona? Tuko tunakupiga hapa hizo tunakufuata kwa unapiga. Timu kama Sony Sugar.
Tunakupiga.
Sony Sugar tunakupiga goli, tulimpiga Sony Sugar goli 5. Unaona? Chemeli tunapiga goli 5. Unaona? So ni timu ambapo tulikuwa kusimama na mtu. Timu ya Mombasa moja inajiita Heroes, tuliwapiga, walianza mpira mara 10, maana tulimpiga goli 9.
Heroes. 9.
So walianza mpira mara 10. So kufunga kwetu ilikuwa lazima tutakufunga. Utake tunakubembeleza, unataka kuvunja game tunakubembeleza na kuambia hapana.
Eh? Na kubembeleza. Ehe.
Maanake top scorer tunapigania. Na ukiangalia chart ya top scorer, Mike Muiruri yuko pale, Jambe yuko pale, Ambani yuko pale, Ambani wawili wako pale, Mike Muiruri yuko pale, John Baraza yuko pale.
Ehe. Ehe. Ambani wako pale. Wako pale. Ehe, ehe.
So ni timu ambapo tunasema kuwa tulikuwa tunajivunia.
Ehe.
Timu ilikuwa ni kama ndugu moja.
Ndugu moja.
Alafu nafurahia maanake tulikuwa na watu waumini sana.
Mhm.
Waumini ukipata kama Shikubu marehemu mwenda zake huyu alikuwa ni mtu ameokoka.
Mhm.
Ukiangalia Litiku alikuwa ameokoka.
Mhm. Mhm.
Charles Odero yule ambao ni kocha wa Nzoia alikuwa ameokoka.
Mhm. Kocha wa Nzoia. Mhm. Mhm.
Kuna Muhwana, yani ilikuwa ni vijana ambao waliweka Mungu mbele.
Mungu mbele. Ehe.
Sasa ilikuwa kama ni kanisa ile.
Mhm.
Na nafikiri nafurahia pia hiyo miaka tulifanya maajabu, tulipiga timu zote. Nakumbuka tulipiga timu mingi sana hapa Kenya, na tukienda mashindano ya nje pia tuliweza kufaulu.
Humu nchini Kenya. Mhm.
Tulimtoa timu ya Ethiopia St George's, tuka El Hilal ikatutoa, tukatoa Burundi wale Arabika, timu ilikuwa inajiita Arabika, tukatoa iko Burundi, tulitoa timu hapa kadhaa.
Mhm. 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 Bado yuko pia Arabika. Mhm. Mhm.
Nafikiri tulivyofika tulicheza El Hilal, nafikiri mwaka wa kwanza El Hilal ile ya Egypt walitutoa goli 2-1, na naweza sema kuwa uzembe ulikuwa wa madefender wetu, maanake tulipeana, nilikuwa beki lakini hiyo boli ilichenchiwa, siwezi sema litakuwa upande wangu, fauli imefanyika kushoto, so tumekwenda kuzuia line tumaki watu, huu mpira ukageuzwa nyuma, kugeuzwa nyuma kule, defender marehemu mwenda zake Charles Sanders, ambao ilikuwa ni moja moja, wakija Kenya tunaondoa wale.
Mhm. Ya Libya. Ya Egypt. Oh. Mhm. Wa madefender. Si pia wewe ulikuwa beki? Ehe. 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 Ehe.
Charles Sanders aliangalia mpira, bali kuutoa ule mpira, kuusindikiza kuutoa, alijua hakuna mtu hapa, kugeuka hivi jamaa alipiga one, alislide to one touch na ndio ikaenda neti nyavuni, na hiyo ilikuwa dakika zimekwenda kabisa, jioni kabisa wanatufunga goli la pili.
Ehe. Kutoa nje. Ehe. Na akaangalia. Kaingia ndani. Mhm. Mhm.
So ilikuwa kwao.
Hapa ama kwao?
Kuja hapa tulichezea Nyayo Stadium.
Naweza sema kuwa Nyayo Stadium tulikwenda 0 sare 0-0 na ambapo tulipata chance sisi.
Bila kufungana. Lakini hamkuzitumia.
Chance ilikuwa open chance. Naweza sema kuwa jamaa John Baraza alikuwa, naweza sema alikuwa selfish.
Mchoyo hataki
Manake ule mpira ulidondoka, goalkeeper alipigiwa, ulikuwa simple shot, ilikuwa rahisi. Mpira alipopigiwa akauokota goalkeeper, akaudondoa chini. Kudondoa chini, instead ya goalkeeper amenaro hapa, cheza kwa Mike Mwiruri pale, atapu ndani, alitaka kujifungia hapa.
Na akapoteza.
Unaona? Na akapoteza 0-0, ambapo tungepata hiyo goli moja tungekuwa tunamuondoa yule jamaa.
Ikaisha hivyo. Bas.
Naam.
Kauli nzuri kutoka kwake Coach Francis Baraza. Umesikia akisema safari yake binafsi kama mchezaji, na sasa hivi tunataka tuingie atuambie safari yake kama mkufunzi imekuwa vipi. Wewe mtazamaji ambaye unafuatilia makala haya ya Pearl Sports Kenya, ni mchezaji yupi mkongwe wa zamani ama ni kocha yupi ambaye anahudumu kama mkufunzi humu nchini Kenya ungependa aje hapa ili tuweze kuzungumza naye, uweze kusikia historia yake, jinsi ambavyo alikuwa mchezaji. Umesikia historia yake Francis Baraza, umesikia akitaja majina ambayo tumeishi tukiyasoma tu kwenye magazeti sisi tunajiita majenzi.
Kabisa.
Tumeyasoma tu kwenye magazeti hayo majina makubwa makubwa. Kuna vilabu ambavyo pia miaka ya awali pia ziliweza kushiriki kwa ligi kuu humu nchini Kenya. Sasa hivi hivyo vilabu havipo hata moja, ama unapata ni vichache ambavyo vimesalia.
Havipo.
Lakini pia yule mchezaji ambaye tutakuwa ama kocha, mchezaji wa zamani au mkufunzi ambaye atakuwa anakuja hapa, atakuwa anatupatia historia ya timu kidogo ambaye aliweza kuichezea. Kwa hivyo coach, safari yako ya ukufunzi na imekuwa vipi? Ulijipata tu umekuwa mkufunzi ama?
Kwanza nafikiri imekuwa, unajua tumelelewa na naweza sema kocha kama Twahir alikuwa mwalimu, lakini alikuwa kama pia baba. Unaona? Tukiwa nafikiri timu ya taifa, nafikiri tukiwa tunakwenda Algeria kucheza na Algeria kule, tukiwa bado mchezaji, timu ya taifa ilikwenda kucheza na Algeria, tulicheza na Algeria hapa kwa kwenda marudiano kwao. Nafikiri alikuwa kama baba Twahir. Naweza sema kuwa yeye ndio mentor wangu. Nilivyokwenda Oserian, nafikiri alianza kunipa hiyo mwendelezo, yani nianze kujifunza kama kocha. Unaona? Na nilifurahi sana, alinishika mkono. Nafikiri ni naweza sema yes.
Na akikuhimiza uanze kujifunza kama mkufunzi, wewe ulikuwa unahisi pia unaweza kuwa mkufunzi ama ulikuwa unalazimishwa?
Kabisa kabisa, manake ukiangalia ni kitu napenda. Ukiangalia mimi nilikuwa leader kwa uwanja, mechi zangu zote wale wameniona. Mimi nilikuwa leader. Nafikiri mwaka gani, kuna mwaka 1998, no, mwaka 1900, mwaka 2000, mwaka 2003 Fabish kuja hapa nchini mara ya mwisho, mwenda zake Fabish coach, nafikiri aliniita timu ya taifa.
Mkufunzi.
Unaona? Aliniita timu ya taifa, na hapo ndio nilikuwa nakaribia nataka kwenda kuacha, maanake ilikuwa na jeraha moja la goti limenisumbua kwa muda mrefu. So aliniita timu ya taifa, maanake aliangalia akaona huyu mtu ni leader uwanjani. Mi ni mchezaji ambapo nikiwa nikicheza nilikuwa naweza panga wenzangu na umwambie fullback, wewe nenda usiogope. Maana ukienda yule opponent akipata mpira atataka kuweka mpira hapa, na hiyo ndio raha zangu hizo.
Kwa hiyo space.
Hapo mimi nitakuchukua na mpira.
Mara moja.
Ama mimi nitalalia huku nichukue mpira nianze. Lakini tukiwa wengi unaweza fanya makosa, maanake tuko wengi.
Kweli.
Unaona? So unakuwa unawachia mpira mwenzako, unajua yuko karibu. So nilianza hapo, Twahir alianza kunipa hiyo go ahead. Twahir na mentor wangu nasema Twahir na marehemu mwenda zake James Yanga. Nafikiri hao ndio wameshika mkono, nikaanza kuendelea kuanza kusoma na nimechukua mikoba ya Otieno Basanga.
Basanga.
Baada ya kwenda kama niliangalia timu kama nakwenda relegation. Unaona? Na nikamwambia ule ilikuwa inaenda kabisa.
Tusker.
No, Sony Sugar.
Sony Sugar.
Nimekwenda pale nimecheza mwaka 2003, 2004, 2005. So na tano ile hii timu naona kama inakwenda. Nikamwambia Basanga, Otieno Basanga, former gwiji wa, yule unaweza sema kuwa ni gwiji wa Gor Mahia national team, Harambee Stars. Nafikiri alinipa hiyo support akaniambia, maanake nilikuwa nikimwangalia sana.
Yeye pia alikuwa amechoka. Nikamwambia siku moja kama hebu nipe nikusaidie sehemu hizi. Na kwa roho nzuri alinipa, kaniambia, nikakuwa mimi naongoza timu. Huo ni mwaka 2005. Kaongoza timu hivyo na matunda yakaanza kuonekana. Mwaka 2005 ilikuwa ni June.
Mhm. Baada ya msimu kuishi.
Baada ya msimu wa kwanza huo, I mean not msimu kuisha, hii first leg imeisha.
Mhm. First leg imeisha.
Sasa tunaingia kwa second leg.
Mhm.
Nafikiri Sony ndio wakanipa management, wakanipatia timu, wakaniambia officially now wewe ni coach wa Sony Sugar.
Mhm. Kocha. Mhm.
Maanake tetezi zilienda sana kwa management kuambia kuwa huyu jamaa ndo na coach, si yule.
Mm.
Unaona, so walikuja kwangu, nikaitwa na MD, akaniambia chukua mikoba hii, tutakupa support yote. Na nafikiri niliitwa ofisini na MD, managing director, nafikiri pia mwenda zake alifariki.
Mhm.
Tukakaa mimi na yeye ndani ya ofisi. Nilimweleza vitu ambapo aliniambia mwanzo, kwa nini hii timu haifanyi vizuri. Nilimweleza kwanza wachezaji wako pamoja. Jambo la pili, wanavyoishi hatuishi vizuri.
Mhm.
Tunaishi kama nyumba za farasi zile. Watu wanakaa kama watu watano kwa nyumba moja, unaona. Room ndio iko bedroom moja na sitting room. So tujaribu tuweze kutoa kama nyumba zingine tano zaidi kwa wachezaji.
Mhm.
Yaani ili ufanye wachezaji waishi wawili wawili kwa kila nyumba.
Wawili wawili.
Unaona?
Mhm.
Na nafikiri MD alikuwa chini anaandika. Aliandika zote, nikamwambia kitu kimoja ambapo kitasaidia hii timu hao vijana, jaribu uweze kuweka kama sehemu moja ambao wachezaji watakuwa wanakula, wakitoka mazoezi wanapata sehemu ya kula. MD akaandika hizo. Akaniambia nini tena? Nikamwambia facility pia. Ukiangalia hatuna vifaa vya mazoezi. Akaandika na allowances pia. Nikamwambia pia allowances hii mshahara na allowances, mshahara wa wachezaji wamekaa nao kwa miaka zaidi ya miaka 10.
Mhm. Mhm.
So at least pia uongelee, ujaribu kama utaweza sukuma kidogo na performance ya mtu.
Mhm.
Ndio kaingia hapo akaandika na allowances pia wamekula 500 kwa muda mrefu. So kama unaweza, aliandika zote na zote alitekelezea kazi, na immediately nafikiri alifanyia kazi kwanza sehemu ya watu kula.
Mhm. Mhm.
Wachezaji wengi wagumu kula kupika. Akafanyia kazi akaweka sehemu ya watu kula.
Mhm.
Akakuwa anaweka kama kwa kila wiki ng'ombe mmoja.
Mm.
Anaweka kwa friji pale, kwa freezer inawekwa. So wachezaji walikuwa wanakula pamoja, wachezaji wanaishi pamoja.
Mhm.
Then ni facility naweza sema kama vifaa vya mazoezi vilikuja kwa wingi.
Mhm.
Alafu support nyingine alikuja akatoa motivation kwa wachezaji, salary ikapanda juu kwa wachezaji na allowance pia akaongezea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nao ilikuwa mshahara unapewa kulingana na wewe ni nani, unacheza vipi.
Mhm.
Unaona? So nafikiri hiyo ili boost mwaka 2005 hiyo nikichukua hiyo timu 2005 nikichukua hiyo timu second league, naweza sema kuwa ni historia niliweka unbeaten kutokufungwa pale nyumbani.
Mhm. Bila kufungwa.
Sony Sugar sijafungwa, sijapoteza, kufungwa nimefungwa goli manake itaingia, kupoteza sikupoteza mechi yote nyumbani mwaka 2005 hiyo second league.
Mhm. Mhm. Lakini kupoteza kupoteza kweli kweli kweli. Mhm.
Then ndio nilikuwa ndio young coach naanza kufunza mwaka uliofuata.
Ukiwa young coach kwanza, coach, kabla mwaka uliofuata, labda Francis Baraza anachukua timu ambayo haijakuwa inafanya vizuri awali.
Yes. Yes, yes.
Sasa hivi management imeamua inakupatia kazi, labda haikuwa mzigo mkubwa kwenye mgongo wako?
Kabisa kabisa. Well, kitu kimoja ambapo maanake wachezaji wengi wale ambapo nilikuwa nao ndani ya timu nilijaribu tukakae nao hivi pamoja, na wengi naweza sema kuwa wengine labda wamecheza mpira mbele yangu, lakini niko nao kama mimi wamenikubali.
Mhm. Pamoja. Mhm. Mhm.
Ukiangalia mtu kama Salim Babu, kocha wa City Stars, tulikuwa na yeye kama tunacheza.
Mhm. Yule mkufunzi wa City Stars. Mhm. Mhm.
Mtu kama Emmanuel Geno tulikuwa, yani wachezaji wale senior players wengine wale walikuwa pale, tumecheza nao, na wengine walianza mbele yangu kucheza, unaona, walikuja wakakubali ile heshima tu tulipeana, na nikasimamia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fred Ambani akija pale, tumetoka naye miaka yote tunazunguka naye FC wapi nane, amekuja amekuwa chini yangu mimi kocha sasa, yeye mchezaji wangu.
Mhm. Mchezaji wako.
Bernard Onyango alikuwa yule national team Mumias striker, alikuja pia pale tumecheza naye, lakini alikuja akawa mchezaji wangu, alijikubali na mimi pia nikakubali kufanya nao.
Mhm. Mhm. Mchezaji wako. Kwa hivyo pia wewe umefunza majina.
Yes. Hey. So nasema kuwa wengi, nasema pale wengine walianza mbele yangu kucheza, unaona, Wengine wameanza ma 80s, 89s huko.
Ehe. Mhm.
Mimi nimeanza 90s 3.
90s hapo hivyo.
Unaona? So inakuonyesha kuna watu pale magwiji wamecheza. So walinikubali na tukaheshimiana na kazi ikafanywa.
Mwaka uliofuata?
Mwaka uliofuata nikaona kama tumechukua unbeaten nyumbani, si mwaka tunaweza chukua. Confidence ile ikaingia. Tukachukua ubingwa.
Bado tuna wale wale tu wachezaji.
Wale wale wachezaji tuliongezea wachezaji wachache ambao ni wadogo, tulikuwa tumewatoa shule. Tulimuongezea Victor Ali, Ali Abondo.
Ali Abondo.
Kuna Benjamin Benja ambao yuko Nairobi hapa, Benjamin nafikia Ochieng, Benja namuita Benja. Kuna mchezaji kama Haden Hassan, kuna mchezaji kama Zakayo Kisekeli.
Kisekeli.
Kuna mchezaji kama Waweru yuko France saizi, kama anafanya anafikiri ni mwanajeshi France saizi.
Frank.
Waweru. Kuna mchezaji kama Odu nilipata, kuna mchezaji ndugu ya Kalaban nilipata pale. Kuna mchezaji kama ni wengi wa kusema ambapo niliwaongezea, niliwaongezea maanake kuangalia sehemu pale tulikuwa na area zile ambazo tulikuwa tunataka tu strengthen, tulifanya hivyo.
Wengi, lakini uliongezea, Ukabeba ubingwa.
Tulichukua watoto wadogo, vijana wadogo, tukawaleta, tukaongeza na wale masinia, mambo yakasonga na tukafanya vizuri.
Ukabeba ubingwa.
Kulikuwa na kijana mmoja ambao yuko saizi yuko state nafikiri, anaitwa Alan Wanga, Alan Mutu, tunamuita Alan Mutu, yuko state saizi.
Mutu.
Nafikiri ana family huko state. Hiyo ndio baadhi ya wale wachezaji ambao tulikuwa nao, tukajiweka kama ndugu moja. Mimi na wale wachezaji ungejua nani kocha hapa. Manake tulikuwa sote ni rika moja, tuna joke pamoja, so nafikiri inasaidia sana.
Wote
Na ile mimi kuwa push tu kwa uwanja, na hivyo hivyo ndio naanza mwaka huo 2006 nikaona ubingwa tunachukua. Na tukabeba.
umebeba ubingwa. Mkabeba. Kwa hivyo umebeba ubingwa pale Sony.
Naam.
Labda vilabu vikaanza tamaa, huyu Francis Baraza, huyu Francis Baraza.
Kwanza
Manake siku zote katika mpira wa kandanda kocha akibeba ligi mara yake ya kwanza, awe mdogo awe mchanga, unapata vilabu kubwa kubwa vinaanza kumtamani.
yes. Kwa kweli sikuwa na ile experience kubwa ya ukufunzi. So nasema kuna kilabu kilinifuata kwanza. Nilivyochukua ubingwa nikasema wacha nibaki tena mwaka huu nione tena. 2006 tumechukua ubingwa. 2007 tukachukua nafasi ya tatu. Naona kuteleza kidogo. Unaona? Na kuteleza kwenyewe najua shida ilitokea wapi. Maanake wachezaji wangu baada ya kuchukua ubingwa so ni sugar pale.
Na kwanza coach, kwa ufupi tu umebeba ubingwa, unaenda kucheza mashindano ya ubingwa bara la Afrika, labda mlishiriki vipi na Sony?
Yes. Hatukushiriki. Kenya ilipata, nafikiri tulifungiwa baada ya migogoro yetu hapa.
Ban.
Migogoro yetu, rango zetu za federation nini, tukafungiwa.
Za kawaida tu.
Kawaida Kenya yetu ni hivyo. Unaona, tukafungiwa. So hatukwenda kuwakilisha. Mwaka unaofuata management nafikiri walikosea. Niliwaita kando nikamwambia hapa tuweze kumotivate wachezaji wamechukua ubingwa. Hela tumeleta. Unaona? Management haikufanya kitu chochote. So tulinafikiri siku ya awards walisema tupewe awards, walisema kama ni sherehe uwanjani. Wamerap rap zawadi, wamerap rap zawadi, zimerapiwa pale stadium, watu wamejaa, wameleta mbunge yule alikuwa Ochilo Ayako, wamekuja wabunge wote, wageni wote waheshima wamekuja uwanjani. But jambo la aibu ilikuwa ni wachezaji ni wachezaji. So sherehe ikafanywa nini, wale wabunge tuseme Achilo Ayako nafikiri by then alikuja ndio akawa kama mgeni wa heshima kuja kuanza kugawa zawadi zile. So mchezaji ni mchezaji tu, anataka kujua nini kiko wamerap.
Wamerap ndani.
Kuja kurapu bwana, kitu cha ajabu sana. Wall clock hizi, saa za ukuta bwana, ambao ni saa za ukuta by then ilikuwa hata 200 unapata.
Bingwa wa ligi zawadi unampatia saa ya ukuta.
Nakwambia saa hizi hizi wall clock hizi kubwa kubwa hizo tu, ajabu bwana. So unashangaa ma wall clock hao ndio watu watoka nayo shilingi by then hiyo wall kulikuwa ni kama shilingi 200, 200 ama 500.
200 ama hata 150.
200 hizo ndio watu wanapewa, hata zimerapiwa hizo. Ilikuwa jambo la aibu sana. So mchezaji na kutoka pale amechukua ubingwa, hii ndio jambo anapewa, alafu ukashibishe tumbo tu, alafu na maybe kunywa pombe.
Anapewa tumbo, imeisha hivyo.
Unaona? So nafikiri mwaka unaofuata vijana wenyewe tukaingiza beach, Noah Beach huyu tulimuingiza kwa timu sasa, replacement tunaanza kuleta sasa wale strength ku strength team.
Kuongeza nguvu sasa.
Tumemaliza nafasi ya kwanza, tumemaliza nafasi ya tatu. Hapana, huu mwaka lazima tuangalie sehemu. Tukajaribu tukaleta wachezaji wawili watatu, tukajaza. Tulivyojaza nafikiri tukafanya juu chini, tukamaliza nafasi ya pili. Unaona? 1 3 2 tukarudi.
3, 2. Tena mkajiambia tunaweza.
Unaona achievement tena. Tunaweza. So ikifikia hapo nafikiri wachezaji hawakuwa na ile, nakumbuka mwaka unaofuata wachezaji hawakuwa vizuri. Mwanzo mwaka ule tulimechukua ubingwa, nakumbuka wale vijana walimwambia bosi, huu mwaka utatupatia nini? By then alikuwa chairman, alikuwa anaitwa Gabriel Otiende. Alikuwa ndio mwenyekiti wa klabu. Walimweleza vijana wafanya kama joking, lakini inamuingia, wanamwambia kuwa mwaka ule umetuenjoy bwana, mwaka huu ushindi ubingwa utatupatia. Nakumbuka wakina Bichi, wakina Juang, wakina Tudo wanamwambia kina Victor Ali, wanamwambia bosi bwana,
Tunaweza.
hii tutachukua tena, utatufanyia nini? Hiyo ndio tunachukua nafasi ya tatu. Ilikuwa vituko. Haya, unajua ile kwa mabosi ile, nyinyi msijali, shindani tu. Wachezaji wako serious sawa.
Wanajua tunaweza.
Nakumbuka hiyo mechi. Hiyo mechi nimepoteza goli 4.
Nzoia ama wapi?
Mombasa kwa Bandari.
Bandari.
Yaani nilikuwa nachukua ubingwa tena. Nilikuwa nachukua ubingwa hiyo 206, 207 nilikuwa nabeba tena.
Kapoteza 4.
Lakini wanamuoleza bosi hivi. Mimi kuna chumba nilikwenda chumba kimoja ya wachezaji, nikapata wachezaji wako ndani ya chumba karibu wachezaji watano. Nikafanya mlango ufungue, nikapata walishtuka. Naona? Na asili moja ya kabila moja. Nikasema hapa kuna kitu. Nikamuita assistant wangu alikuwa Willis Oyugi. Willis, nikamwambia Willis, tuko camp lakini kuna nimepata watu kama watu 7 kwa room moja. Oh, na kuna kitu wanaongea na hii kitu walishaongeaga, wakamwambia mwenyekiti kuwa utatupatia nini?
Kuna kitu wanapanga. Na mwenyekiti hataki
Yeye asema nyinyi shindeni tu. Tumekwenda kupigwa goli 4 Mombasa.
Mombasa, timu ambayo imekuwa inafanya vizuri kwenye ile
So ilikuja kwa akili yangu nikasema tumepoteza ubingwa juu ya hii. Wale vijana walikuwa chumbani wale, kuna kitu wamefanya.
kuna kitu wamefanya.
Tulipoteza ubingwa. Siwezi laumu wale watoto.
Lakini nani alibeba ligi msimu huo, ubingwa?
Msimu ulikuwa ni Tusker ama Mathare. Tumefukuzana hiyo. Mwaka mmoja nikichukua Tusker akachukua unaofuata, nafikiri Mathare unaofuata. Yeah.
Kwa hivyo coach, kwa safari yako ile ya ukufunzi, kwa hivyo umeanza ukufunzi, ukatoka Sony ukaenda wapi, ukatoka kule ambapo ulienda hadi sasa mahali ambapo uko.
Naweza sema kuwa changamoto nimepitia mingi pia pale Sony. Manake 206 nikichukua ubingwa, 207 nikichukua number 2, number 3, 208 nikichukua number no, 206 na ubingwa, 207 number 3, 208 nikichukua nafasi ya pili. Unaona? So mwaka unaofuata, yani ni uchungu sometimes nasikia, maanake nimechukua nafasi ya pili, alafu wanataka kufanya mass recruitment. Kilinichukiza sana sana sana. Sijui ni ulaji wa watu wanataka kuchukua hela hapo kwa kampuni, I don't know. Maanake umechukua nafasi ya pili, ni ukae chini na management, mimi na benchi langu, to identify areas za ku strengthen team. Ndio ilikuwa imebaki tu. Tuende chini tukae tuangalie goalkeeper hapa kuna Zakaria Onyango, kuna huyu, nao tuongezee huyu mwingine. Unaona? Hiyo ndio ku strengthen team. Siende kufanya mass recruitment. So walifanya mass recruitment. Na nafikiri walimuita mgwiji mmoja kocha Bob Yugi akafanya hiyo mass. Niliwaambia mnaenda kupotea. Niliwaambia viongozi mnakwenda kupotea. Msifanye ile excited, yaani walikuingia ile, waliingia kiburi sijui ni nini.
Tumefika, tumefika, sisi ndio wale.
Naona. Na ni timu ambayo haikufanya hivyo miaka ya nyuma. So niliwaambia na hawakunisikiza, wakaendelea na mass recruitment. Wachezaji walikuja pale Awendo, nakumbuka walikuja zaidi ya wachezaji 200. Maana ukitangaza kuwa unafanya recruitment Kenya hii yote, wachezaji walitoka Malindi, wachezaji walitoka Kitale, wachezaji walitoka Kapenguria, Nairobi hapa, wachezaji wengi hivi. Na hapo mimi sijaambiwa kama mimi ni coach. Unaona watu huzembea sometimes. Ile excited, they are excited kabisa. Yani hawataki kuangalia. Yani nilikaa mimi pia nikaanza kutrain kama wachezaji.
Wachezaji naambia hakuna sehemu ya kulala. Niambia wachezaji hiyo town ya Wendo watu walijaa. Wanazunguka nafikiri zaidi ya watu 500. So kuja wachezaji wamekuja na mabagi nini, na hii timu imemaliza nafasi ya pili.
Ya pili.
Tunafanya uzembe gani huu? So mimi nikakaa kando, hakumsikiza, mimi nikakaa kando. Nikaanza kutrain. So kufanya mazoezi, maana yake naona hapa
Wale wachezaji wote ama wako tu sasa wale ambao uko nao?
hakuna mazoezi, ni mass recruitment. Ni wale mmetoka, wewe simama hapa, magolikipa simama hapa. Na mimi pia niko pale naangalia. Mimi sasa si coach, maana yake wanafanya mambo yao.
Mambo yao kweli.
Goalkeeper pale, kuna kuja nafasi ya defender namba 2 pale, namba 3 hapa, wakaweka sehemu zote, position zote. So wanachukua. Wewe vaa goalkeeper, wewe hawa 11 wanaanza. Hao wengine 11 wanacheza wanaanza. Sasa unaweka 11 timu, unawapatia bibs bibs bibs, kila timu na bibs zake. Then kabumbu inapigwa. Kabumbu inachezwa pale. Mnatafuta wachezaji wa
Wachezaji.
kusajili kwa timu ambapo ipo.
Kustrengthen team.
Timu ipo imemaliza nafasi ya pili.
Timu ambayo imefanya vyema misimu mitatu imefanya vyema.
Nafasi ya pili. Nikakaa hivi nikaangalia Bobo Yuga kafanya recruitment yake hapo. Nikaangalia tu jamaa akitoka hapo kuja imebaki wiki 2 ligi kuanza. Nakumbuka sana. Wiki 2 ligi kuanza. Ile kiburi kishawaingia wale jamaa. Ndio baraza napewa timu sasa. Na hapo nilipata kina Arita, nilipata kina kuna jamaa mmoja Awilo, nilipata vijana wengi. Na kitu cha ajabu, tushamaliza recruitment ile, kuna vijana wamekwama makwao. Nakumbuka sana nilipata vijana 4 au wa Malindi. Vipi? Hao waliniona na Kiswahili changu akasema, "Hey, huyu jamaa wa Mombasa." So kuja waliniita, ni kama napita hapo, nataka kwenda kwangu. Watoto wamelala nje hapo, yani vitu vya aibu. Kuja pale nikawa, vipi, nini? Tunakwenda Mombasa wana tu Malindi hatuna hata. Nilikwenda kwa mke wangu. Nilimkopa shilingi 10,000
Ushughulikie wale wachezaji.
nishughulikie watoto waondoke. Watoto wa watu, na si hao peke yao. Kwenda wengine wa Kitale, sijui wa Bungoma, nini nini. Yaani klabu hata haijali ya watoto sasa. Ile huruma wangu niliweka wale watoto mwanzo, walianza nao mbali Mombasa, Malindi, kaweka kwa gari, kaondoka.
Wakaondoka.
Na alipofika wote wakanipigia simu, "Wewe coach, tumefika."
Asante tu.
Naona sikutaka kurudishiwe pesa mimi. Mimi nimefanya kwa roho yangu. So unaangalia sometimes ni uchungu. So kuja imebaki wiki 2, shafanya recruitment yao.
Mchungu.
Wiki 2 ndio baraza naambiwa sasa chukua timu ndio hiyo. Imagine.
Uanze kazi.
Nianze kazi. Wachezaji wangu pia wale wakina Kevin Oluoch, wakina nani, wamwambia pia wafanye recruitment, hao pia waingie hapo kwa wachaguliwe pia. Imagine. So tuliend up tunapitiaga makocha. Tunaenda hapo pale, ilifika sehemu wakasukuma timu, wakasukuma, ikakuwa ngumu. Nafikiri hapo ndio Shedu alikuja, Coach Shedu alikuja.
Wewe ukaondoka sasa.
Coach Shedu, mimi nikakuwa kama assistant.
Ukarudishwa chini tena.
Yes, Kenya hii, Kenya hii. Shedu kuja pale, akapigana na timu, akapigana na timu, akapigana na timu. Kaona kama mambo hayaendi vile anataka. No. Akajitoa mwenyewe tu.
Mwenyewe tu.
Timu inafanya vibaya kweli. Nikapewa mimi, nikarudishwa. Chukua timu bwana, okoa. Niling'ang'ana ile timu rafiki yangu. Niling'ang'ana ile timu mpaka ikafika nafasi ya 9. Ilikuwa inashuka.
Toka chini.
Kutoka namba 2 mwaka uliokwisha, mwaka uliopita, mwaka huu tunafanya ujinga wetu, tunapeleka timu nafasi ya ilikuwa 12 huku. Mimi nikaikokota sasa. Ta, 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 nikaileta mpaka nafasi ya 9.
Kaipandisha 9.
Ligi tumemaliza, niliita wachezaji uwanjani na management wako pale, niliwaambia msipigie watoto kelele kabisa. Manake mahali wamejitoa, mahali wameitoa hii timu. Yani ni Mungu tu. Unaona? So wakaona aibu. Aibu, unajua hawana aibu wao. Aibu yote wakatupia nani? Yaani uchungu wote wakatupia kocha.
Mkufunzi.
Na mimi sina yani la kusema. Mimi niliangalia tu. Maana nimeajiriwa pale ndani. Mwaka unaofuata Ndio wakaleta Zedekia Otieno.
Ziko.
Mimi sasa kaona huyu jamaa kama ni mjanja. Na ule MD alivyoniandika ule hakuwa alitoka. Manake angelikuwa angeli entertain ujinga kama huo. Wakaleta Zedekia Otieno. Mimi nikaambiwa nirudi kazini. Sasa mimi nikarudi kazini. Mimi mechi zao nilikuwa siendi hata moja.
Kwa shughuli zako tu.
Watu kuna watu wengine akili zao wakikuona tu, nilikuwa siendi hata mechi moja zao. Na nyumba yangu ninapoishi na uwanja nafikiri ni kama mita 200.
Mahali pa kutembea tu.
Mimi nilikuwa nikitoka kazini nazunguka hivyo nasari kule, natokea hivyo naenda kazini. Na uacha uwanja hakuna njia hapa ukata, lakini nazunguka barabarani kule mbali umbali, niingie kwangu niende kazini. Hata sitaki yani
Kuhusiana na chochote.
na mtu yoyote wa football. Nikitoka uwanjani, nikitoka kazini saa 11, yani nilijionea huruma kwa sababu hii si profession yangu. Unaniweka kwa maofisi kule kafanya nini? So kuja nikaona hii ni uchungu. Hata nafikiri madam aliniambia, nilimwambia siku moja amekaa mlangoni, nikamwambia mimi nawacha kazi. Nilimuita ndani nikamwambia ingia, mimi nawacha kazi. Madam alinisupport. Naambia nimekuangalia unavyotembea, nimekuangalia unavyokuja kila siku na kusoma, mwaka mmoja huu naona una stress kubwa. Maanake mimi nimezoea kuwa kwa uwanja kufunza watu. Sasa unaniweka kwa vitu huko ndani huko. Kuja nikamwambia mimi ninawacha kazi. Watoto wangu wawili walikuwa washaenda kulala. Nikamwambia mimi nawacha kazi na wewe ni support. Mke wangu alinisupport. Naambia wacha twende nyumbani, hatujaua mtu. Na sijalala na mamangu mimi ambao nitaogopa kwenda kwetu. Nilikuwa na vipeni kwa account, nikavitoa, nikaandika mwanzo barua ya kuresign, resignation letter, nikaresign, nikaenda kwa mkubwa wangu kule kazini. Nilipompa ile letter, aliangalia akasema, coach, kwani unawacha kazi? Nikamwambia nawacha kwa sababu naona kama ni mateso. Haya ni mateso. Timu ikiwa vibaya naletwa, timu ikiwa vizuri nasaulika tena. Unaona?
Unasaulika.
Hivyo nikaona acha niwache nitoke hapa. Na ndio mwaka huo uliofuata nilitoka, na bosi mwenyewe nilimwambia ile pesa nalipwa, hakuamini. Nilimwambia payslip yangu iangalia, alitikisa kichwa.
Hakuamini mwenyewe.
Hakuamini kile napewa. Unaona? Hakuamini.
Kwa hivyo pale nikaa tu ulikuwa unajitolea tu.
Nimefinyiliwa. Nimefinyiliwa. Niliweka paka majina mengine, nilibadilisha majina yangu ndio najiite hivi ndio waone kuwa ni mtu wetu. Hakuna, walinifinyilia. Unaona? Na mimi nikasema wacha niondoke. Ndio mwaka unaofuata mimi nikaenda, walivyotazalikia mimi nikaondoka, nikaenda niliwacha kazi nikaenda Western Steam, Western Stars, Western Stima.
Western Stima.
Western Stima 1 year.
Kamba Dogo Kakamega.
Yes. Nikafanya hiyo sana changamoto nyingine hii. Nikaingia pale nikatoka. Nikatoka Western Stima ndio nikakuja Muhoroni.
Muhoroni.
Muhoroni nikaipata pia iko pale nazembea pale chini ya Dagali nilita tukakaa na yeye. Unaona? Sasa mimi nimeacha kazi, mimi natafuta kazi. Pale nikatoka pale nikaisukuma timu nafasi ya mwisho kule nikaileta mpaka nafasi ya 5. Unaona? Nafasi ya 5 Muhoroni ndio ikaanza kuonekana. Coaching hiyo yangu ndio naanza historia yangu sasa, naanza kutembea. Toka hapo Muhoroni nikaenda Chemelil. Chemelil pia nikaitoa pale nafasi ya chini pale. Walikuwa bakisha mechi 3, nimeingia kama bakisha mechi 3. Na waliniomba, walikuwa shatoa Mike Muiruri, wakaniomba coach njoo tusaidie kwa hizi mechi 3 tuone.
Tatu.
Nikamwambia mimi sitataka kusaini mkataba, mimi nitakwenda na hizi mechi 3 hizi. Nikifanikiwa na timu inakatiwa hapo. Timu ilikuwa inakatiwa hapo, wako hapa chini. Na mechi zimebaki 3.
Tatu.
Na watakana watafute pointi 6, 7. Na nilifanya hivyo. Tulipiga Mathare. No, tulimpiga Thika United. Thika pale. Tulichezea uwanja wa Ruaraka. Tukampiga na Mathare na tukadraw na Western Stima, sijui Western, no, nafikiri Western Stima. Tulipiga draw moja. Draw tulikuwa Mathare nafikiri uwanjani Chemelil. Tukashinda mechi 2, pointi 7.
7.
Tukabakisha timu kwa ligi. Mwaka unaofuata wakanipa mkataba. Tukakaa nao mezani, tukaelewana. Unaona, nikatafuta some materials zangu. Timu ilikuwa inakatiwa hapo, nimeinusurisha. Mwaka unaofuata timu inamaliza nafasi ya 5 bora. Unaona, tulishikana na Posta Rangers kwa point ambao ni nafasi ya 4, tulishikana hivi.
Kwa points.
Unaona? So mwaka unaofuata huo Tusker nafikiri waliona nimefanya vizuri, nikaenda kama msaidizi pale Tusker. Safari yangu ya coach nimeingia sasa kama msaidizi Tusker.
Wa kocha pale Tusker.
Sasa unaweza sema hii ndio timu kubwa, at least mimi ni assistant. Fanya na Mganda mmoja alikuja, tukawaka naye, though akufanya vizuri, unaona. Akatolewa, nikabaki na mikoba hiyo, nikasukuma, nikachukua player of the month pia huo mwezi. Kuja mwaka unaofuata wakaleta coach mwingine tukafanya naye, unaona. So unajua ukiwa assistant yule akifanya vibaya wewe pia ujue mikoba, wewe pia unaondoka.
Pia unaondoka kweli.
Unaona? So tukatoka sote na tulivyo mwanzo nilimfuata nafikiri CEO wa Tusker. By then alikuwa Obinyi. Nimwambia kile nimeona hapa nimefanya juu chini, ikiwa kama huyu kocha yule mwingine ametoka, mimi nikabaki. Ikiwa huyu kocha ataondoka, mimi pia niondoke. Haitakuwa picha nzuri kuwa anatoka mimi nabaki. Kwa nini? Na ndio hiyo tukatolewa sote, nikatoka. Nikarudi wapi? Sikuwa nimeharibu Chemelil. Nikarudi Chemelil. Chemelil tena nafanya hapo sasa, ilikuwa Chemelil kiwanda kimekufa. Wachezaji wanajaribu kile ambapo kidogo nimetoka nao Tusker, ndio nimekwenda pale nacho, nikakusanisha timu. Nilikuwa na almost 200,000, 200,000 nafikiri ya Kenya. Nikaingia pale nikaanza niliwapatia, nilikuja nikanunua, nikaita viatu. Ukiangalia vijana vile wamevaa viatu na shangaa. Unaona? Usafiri upo lakini vifaa hamna. Nikakwenda pale nikachukua ile 200,000, nikaambia jamaa viatu mmoja Kisumu mtumba, leta viatu. Viatu tumwaga hapa. Akaleta za mpira za kuchezea.
Viatu vya kuvaa tu ama vya kuchezea?
Akaleta, kila mtu akachagua zake. Shin guard hizi. Kila mtu akachagua zake. Unaona? Na nilikuwa na hela kidogo imebaki, nikaongeza nikachukua mipira. Mazoezi yakaanza.
Mpira wa mazoezi.
Vijana kile walikuwa wanapitia Chemelil pale walipitia. Manake hata kula mtu ilikuwa ni shida. Lakini vijana walijitolea. Nakumbuka by then nimekuwa na kina huyu Pele, huyu Oundo.
Oundo.
Nimemsajili, nimepewa na ndugu yake Tom Juma. Oundo huyu yuko FC Leopard. Huyu Owiti huyu yuko alikuwa FC akaenda polisi huyo.
Jafar Owiti, Polisi.
Huyo nimemtoa shule Mukumu. Nina kijana alikuwa na Biko, na kijana kina Maiga walikuwa huyo FC Leopard. Kulikuwa na Randi huyo FC Leopard walikuwa by that time. Kulikuwa na nani? Kulikuwa na Champe yule alikuwa Gor Mahia yuko Zambia.
Zambia.
Kulikuwa na nani? Kulikuwa na wachezaji wengi ambao ni wadogo. Okumu ndio wametoka shule, huyo ambaye yuko France huyo Reims.
Shule ya upili Kakamega School.
Ndio ametoka shule, nimemchukua. Mimi ndio namsajili wa kwanza ule mwaka. So tumecheza nao hivyo hivyo vijana hivyo hivyo, hali ilikuwa ngumu. Tete kabisa. Unaona? So ndio nikapata mimi sikudai hata ile hela. Niliona kuwa nafanyia vijana hao ndugu zangu watoto wetu hao. Niliwapatia na nikapata dili ya Tanzania. Ndio nafikiri niliondoka mwaka elfu mbili na 2019.
2019, yeah.
2019 ndio nilikuwa navuka sasa boda nikielekea Tanzania. Ligi niliwacha kama imekwisha. Na mimi naondoka naenda Tanzania. So nikaenda Tanzania. Tanzania ndio nikaanza kazi yangu rasmi, na nimekwenda pia kwa timu ambayo iko chini. Wamecheza michezo karibu 5 6, wako nafasi ya pili chini.
Ukaenda ukachukua pia.
Nimeichukua kuitoa kule, nimeisukuma timu, nimeileta mpaka nafasi ya 9. Mwaka unaofuata nafanya usajili wangu, tunamaliza nafasi ya 4. Tanzania Premier League.
Premier League, yeah.
Nafasi ya 4. Kitu ambacho unajivunia pia pale, biashara pale, niliwaambia vijana tutaweka unbeaten, tuliweka unbeaten. Kutokupoteza michezo yote pale, iwe Yanga iwe Simba, hapo. Unaona ile confidence imeingia. Unaona? Kuja nimemaliza Yanga pale, nawacha biashara nafasi ya 4, imebaki michezo 10.
Ligi kutamatika.
Napata ligi iende kuisha. Kuna klabu inaitwa Kagera. Nafasi ya mwisho nakatiwa tena. Nafikiri vilabu vyangu vyote vile nimekocha, nimefunza, naanzia chini.
Chini.
Zote.
Unazipandisha.
Zote nazipandisha. Nimetoka pale hiyo Kagera inakatiwa na nafasi. Ukiangalia timu ambakisha Simba, wambakisha sijui na Mungu, timu nzito nzito. Nimekwenda nimechukua ile timu.
Lakini ukawasaidia.
Nimewacha nafasi ya 4 ambayo inaenda kupigania ubingwa.
Ubingwa.
Naenda kwenye nafasi ya 10 na yani ya kushushwa kule chini, ya pili kutoka chini.
Lakini mbona uache kocha timu ambayo iko kule juu uende usaidie ule mwenye ako pale chini?
Nani kocha sasa hapo? Nakuuliza wewe, nani kocha? Wewe unakwenda kwa timu ambapo mikoba Wewe timu iko juu pale, una material kila kitu unacho.
Lakini ni yako, umewafunza, umewafikisha pale.
Ndio nasema no, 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 no. Sasa mimi ndio kocha. Maanake natoa timu zangu zote kutoka hawa, unaonesha uwezo wa huyu mtu ni gani. Wewe hata unaweza chukua.
Wewe unasema siku zote ung'ang'anie ubingwa, siku zote unang'ang'ania kusaidia.
Yes, hiyo ndio sasa mimi ni mtu nilipewa kipaji hicho cha kusaidia na nitasaidia. Sitawacha. Homeboys yenyu polisi na polisi nimewatoa wapi? Homeboys ni yenyu. Nimewatoa wapi?
Chini kule.
Nafasi ya ngapi? Ya pili kutoka chini.
Ya pili kutoka chini, 2.
Pointi ngapi? Pointi 2. Polisi nimekuja 0 point. Polisi hawa nimekuja 0 point. Nimeitoa wapi?
Ulivyotoka Tanzania ndio kakuja polisi.
Toka Tanzania nikakuja polisi. Polisi nimeitoa wapi?
Pale chini.
Nafasi hawana point.
Hata moja.
Nimejikokota nayo, nimeikokota nao, tunamaliza nafasi
Ya pili ilikuwa nafasi ya tatu, Nzoia ilimaliza nafasi ya pili.
ya tatu. Ya tatu. Namba moja alishinda pointi ngapi by then? Alikuwa anashinda pointi 6.
Ilikuwa points 4 6.
Ambao ni mechi mbili za kwanza. Ambao ningekuwa mapema, saizi Homeboys mnasema nini? Kocha angekuwa mapema tungebeba uligi. Hiyo mwaka polisi wanasema kocha angekuwa mapema tungebeba uligi. Unaona? So mimi huwa siogopagi.
Ukahudumu polisi kisha tena ukarudi.
Nikahudumu polisi, na polisi nafikiri nilihudumu, nikaja nikapata jeraha. Tushafanya preparation kila kitu. Rwanda, tumekwenda Tanzania, Rwanda, kurudi, nafikiri kwenda kwa ile kozi yetu pale ya class A, nafikiri ndio nilipata jeraha la kukata huu mshipa wa nyuma, kafanyia operation. Yani iliniuma sana. Unaona? Then nikatoka, karudi tena Tanzania. Nimefanya Tanzania kwa uchungu mno, maanake ilikuwa kidonda kijapona. Nimeteseka sana, maanake lazima nifanye ndio watoto wangu wale, nifanye ndio watoto wangu waende shuleni.
Wale kweli.
So nimepitia kipindi kigumu sana sana sana, maanake ilikuwa mguu nikitoka pale, kila nikitoka hapo, hebu angalia operation hiyo, kuunganisha huu mshipa na haujakauka.
Kweli.
Nimepata natafuta kazi ndio ili watoto wangu waende shuleni. Unaona? So hebu angalia uchungu ulikuwa unapata. Kidonda kilikuwa kijahili kila baada ya mazoezi, session yote ya mazoezi Tanzania pale Dodoma, napata na kwenda kwa dressing again.
Kweli. Hapo tu kwanza tu tia kikomo tu hapo kwanza, coach.
Yes.
Ulivyotoka polisi ukarudi Tanzania, kuna tetesi zilikuwa nyingi kuwa kuna mshahara mnono ulikuwa umeacha polisi.
Yes.
Ilikuwa ni kweli ama zilikuwa ni tetesi tu?
No, unajua tetesi zipo na Waswahili wakwambia lisemalo lipo na likiwa lipo lipo njiani. Mimi nafikiri hiyo sio tetesi, ni ukweli, na sio kuacha, ni ile lazima iwe maandiko chini, black and white tu tosha. Then hiyo nafikiri siwezi ongelea sana, maanake hiyo ni kitu ambapo wanajua, najua, tutatekeleza, si watu wabaya, ni watu wangu. Naona
Lakini mlitengeneza.
tulitengeza.
Uko pale umerudi tena Tanzania.
Nimerudi Tanzania, ndio nakwambia nimetoka hapa kama nafikiria nina wiki miezi miwili baada ya operation. Nimepigwa operation mbili hii. Naona sija heal bado, mguu unatoa damu.
Kweli.
Nilifanya kazi ya Dodoma na uchungu mno, manake nikienda, wewe ni mgeni, umeingia kwa timu mpya, lazima uoneshe. Naona kila nikitembea nikikaza, labda nataka demonstrate, lazima nitumie nguvu mingi.
Nguvu.
Naona so nafikiri ndio ilifanya nikakawia kupona mguu wangu, but nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa saizi mguu uko vizuri.
Pole sana.
Unaona yeye nilipona. Unaona baada ya Dodoma ile nilisema pana, wacha nitulie kidogo ndio mguu upone.
Upone.
Unaona so nashukuru kwa wale marafiki waliokuwa na ile pia jamii yangu walikuwa sometimes wanaona niko down, wanajaribu kunisaidia kwa njia aina hii. Unaona so nasema kuwa nilipitia kipindi kigumu. Kutoka hapo ndio nimekuja Kenya nikatulia. So kulikuwa na timu mbili nazifuata, timu ya Kenya ya vijana ikicheza Tanzania under 20 wakicheza Tanzania mechi ile ya finali, nafikiri nilikuwa pale. Kulikuwa na timu mbili ambazo zilikuwa kulikuwa na timu mbili zilikuwa zimeniita Tanzania niweze kufanya maongezi mwanzo tumalizane kuongea.
CECAFA under 20.
Baada ya mchezo tu ule wa Kenya na Tanzania, Tanzania wakiibuka washindi, nilipata simu kutoka kwa boss baada ya mchezo wao Homeboys wamepigwa na KCB goli 4.
KCB.
Nikaona simu ya chairman Toto Shimanyula.
Shimanyula.
Nikashindwa huyu nini?
Ni nini?
Ona. Coach bwana, njoo bwana tuongee. Uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam sasa hivi.
Unaona, nafikiri niliwacha ile deal ya kule nikafuata hii yake kwa sababu Toto ni rafiki yangu.
Mhm. Mhm.
Toto ni rafiki yangu kwa muda mrefu, tumekuwa pamoja, yani hatujakosana.
Mhm.
Nikaona alivyoniomba sana nije nimsaidie, ndio
Mhm.
nikaja kumsaidia. Na nilivyokuwa mbali nikapigia mdogo wangu ambao nasema ni assistant wangu Paulo Katwa.
Mhm.
Nilimpigia simu nikamwambia, wewe tangulia Kakamega.
Kakamega.
Ukafanya mazoezi nao watu siku mbili tatu, mimi nitakuwa narudi.
Mhm.
Mimi akanitumia nauli, nikatoa kule nikarudi, tukakaa mezani. Nikasema nitamsaidia.
Mhm.
Na ndio hiyo, nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa nimekwenda kwa timu ambapo kuna vijana wengine walikuwa wachezi, naona sawa they are happy now they are playing. Najua kuna wengine walikuwa, kila mwalimu ana test yake.
Ni kweli.
Huyu aweza kutaka wewe, mimi sikutaki, mimi nataka yule.
Kweli kweli.
So unaona, na ile philosophy yangu naona kuwa wale vijana wa Homeboys saizi wameshika. Saizi ukiona kila mtu anataka kucheza. Unaona mapi? Because most of the boys wale nasema waliko pale, wengine walikuwa wachezi.
Mhm. Na wacheze.
Nikiingia kwa timu walikuwa wachezi.
Mhm.
Saizi mapi mechi zaidi ya mechi 15, 16 wengine wanacheza.
Mhm.
Unaona? Mpaka watu wanaona kuwa huyo amezaliwa tena.
Mhm.
Nafurahia sana nikiona Amwai.
Mhm.
Amwai sasa ndio kama amezaliwa tena.
Mhm.
Unaona? So nikiona Shuma, nasikia nilimuuliza, I challenge Shuma nikamuuliza wewe una magoli mangapi?
Hata Shuma mfungaji bora, kwanza Shuma wewe mfungaji bora. Mhm.
Mwaka jana, msimu jana. Nasikia striker mdeadly ana magoli ngapi? 6.
6.
Si, anafunga magoli haya magoli 6 anafunga first leg.
First leg hakuna.
Second leg hakuna. So nini inamuingia huyu? So unaona saizi mapi tunampush, anasukuma, tunampush, anasukuma, anatupatia.
Mhm. Mhm.
Amefukisha magoli 17. Na mimi nilimwambia magoli yangu nataka ni matatu tu umalize magoli 20.
Mhm.
Unaona?
20.
So tunaongea vizuri na wachezaji.
Mhm.
Nashukuru benchi langu wana lugha nzuri na wachezaji. Unaona? Na fans tu upande wao pia nawaomba sana waweze kuwa na language nzuri.
Mhm.
Maanake most of the fans kile wanaongea kwa mitandao si nzuri sana.
Mhm. Mitandao. Mhm.
Maanake yule mchezaji anatafuta ile allowance.
Kweli.
Unaona? Akipoteza ameikosa ile allowance. Unaona? Wewe unamtukana, maneno mabaya mabaya yale unatoa, hayatamsaidia yule.
Kweli kweli kweli.
Unaona? Mjenge yule mtoto by mpe ile neno, hata mletee maji mwambie mazee, unaona?
Support.
Mjenge. Hajakuita uje uwanjani watizame. So unatoa lugha mbaya nini?
Kweli.
Ukiona umekwaza, si ubaki nyumbani.
Baki nyumbani.
Baki nyumbani. Kwa nini niende uwanjani au utanifurahisha?
Kweli kweli. Hiyo nayo ni kweli kocha.
Unaona? So wewe mmoja ukiwa sasa, jaribu sana, jaribu sana kama wananisikiza, jaribu sana.
Mhm. Ehe.
Juzi tunacheza na mechi ya, kuna mechi tunacheza no, Sofapaka.
Sofapaka. Aha.
Rangers, Posta Rangers.
Posta Rangers. Ehe.
Mama mmoja alikuwa anaongea pale, niliamka,
Aha. Kaenda kumuuliza ni nini?
No, niliamka na wakaniambia coach, it's not good, it's not fair. Yule mchezaji ana imagine, mimi mwambie wachezaji wangu tuna exchange point, tupatie Shimanyula, si tuchukue pesa.
Motivate players. Mhm.
Si ndio hiyo?
Kweli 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 kweli.
Sitaki pointi, tutaenda nazo wapi?
Hakuna
Hey, mimi nataka pesa. So nikupatie pointi 3, unipatie pesa.
pesa.
Hiyo ndio sasa mwambie chairman wako ready. Maana bado pesa atatoa sana. Maana tunataka kufunga timu kuzifunga.
Eh? Ah, tunakuja hapo kwa kutoa senti. La swali lingine, msimu umekuwaje kufikia sasa?
Msimu kwangu unaweza sema kuwa
Manake haukuanza msimu mwanzo. Msimu umekuwaje?
msimu kwanza umekuwa up and down. Ukijaribu kuangalia tumepoteza. Nasema kuwa nikiingia kwa timu mechi ya kwanza Paulo akiwa anashikilia tumepata ushindi wa goli 2. Nilikuwa nje kule lakini na simu najaribu kusoma game from outside.
Mhm. Kapiga. Mhm.
Mechi ya City Stars.
Nairobi.
Unakumbuka?
Mhm, nakumbuka.
Kapata goli 2. Mimi nilikuwa niko coach from outside.
Mhm. Mhm.
Paulo alikuwa pale.
Mhm.
Tumepata ushindi wa goli 2.
Mhm.
Baada ya tunakuja Nairobi tunapoteza kwa Sofapaka, I think so. Hizo ndio mechi za kwanza kwanza ambapo nasoma wachezaji wangu ni wajue huyu ni sampuli ya mchezaji gani, naingiza mfumo wangu sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio nataka kuingiza mfumo wangu. Mwanzo nilianza na mfumo yao ule ule uliwapata huo, nikiingia sehemu sitaki kubadilisha, waendelee na mfumo wao, na wameendelea na mfumo wao.
Mhm. Ukubadilishe.
Mechi ya Gor Mahia tukapoteza, blanda waliona ni mbili zenyewe, wanasema hii zenyewe ni sisi tu wenyewe. Unaona? Haya, tunacheza na Sofapaka, blanda zenyewe mbili za wachezaji wenyewe, uzembe wao.
Mhm.
So baada hapo nikaanza kushika sasa timu, nikaanza kuingiza mfumo wangu sasa, kusukuma, nimesukuma.
Mhm. Kusukuma. Mhm.
Baada ya kupoteza mechi ya Sofapaka tumekuja kupoteza baada ya mechi 12 Shabana ugenini.
Mhm. Kweli. Shabana.
Baada ya Shabana kupoteza Shabana, tumekuja kupoteza tena Nairobi United.
Nairobi United.
Na hiyo ligi baada ya kupoteza Shabana tujapoteza tena.
Kombe la shirikisho. Kweli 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 kweli.
Unaona mpaka wa leo. Lakini kombe la hili ambao nasema ni Mozzart tumepoteza baada ya mechi karibu 5 6 tukapoteza. So inakuonyesha kuwa ni timu gani. Unaona?
Kweli.
So kumekuwa up and down. Sometimes wachezaji unapata labda ile injuries, unapata cards. Unajua kuna wachezaji ambapo mazoezi, kama utafanya mazoezi kwa uzuri ama ile pre-season ilikuwa mbaya, ndio unapata injuries zinatokea mengi. Lakini as we are talking right now, kuna mchezaji mmoja peke yake ana jeraha mmoja, inakuonyesha kuwa wameshika sasa kile kitu kocha anataka.
Wameshika.
Na nafurahia sana nikiona kuwa tumekuwa tishio kidogo. Polisi jana wangedraw, polisi jana wangedraw, nimewambia mungedraw jana ubingwa tungekwenda nao.
Ehe. Ehe. Eh? Na awali ulikuwa umesema upiganie ubingwa.
Lakini sasa ukizembea atafanya nini?
Utapita naye.
Alafu mimi nilikuwa nasema niweke timu yangu better position, lakini naona tunajikokota, tunakuja tu.
Aha. Aha.
Watu wanalala, tunasonga tu.
Pole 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 pole.
Tuko nafasi ya 4 sasa hizi. Si ndio?
Kweli.
Haya. Tusker akisleki tunaruka. Gor Mahia anamwambia kuwa nakuja. Akisleki pia naruka.
Unaruka.
Ananikuta niko nafasi ya pili.
Ya pili.
Na ni timu ambayo nimeitoa nafasi ya ngapi? Ya pili kutoka nyuma.
Pili kutoka nyuma. Kwa hivyo kocha, tukimalizia malizia, kabla tuingie kwa kitengo kingine.
Naam. Yeah.
Kufikia sasa unasema ligi ishaenda.
Naam. Ligi imekwenda.
Eh?
Mimi kitu nasema kuwa Polisi ligi iko kwao.
Uh-huh. Manake Polisi hawajacheza na Shabana.
Manake saizi sikiza, wana mechi 61.
Uh-huh.
Yaani pointi 61, alama 61.
Alama 61.
Gor Mahia 55.
Wana 55.
Gor Mahia na michezo mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Hizi michezo mitatu pointi 9. Ukiongeza na hii 55,
Wanakuja
64.
64.
Polisi ana ngapi? 61.
61.
Sasa Gor Mahia maombi yake ni Shabana mpige Polisi, maombi yake ni Shabana draw na Polisi, maombi yake ni Gor Mahia. Huyu aitwa na mechi ya mwisho ya Gor Mahia ampige ama Gor Mahia ampige.
Gor Mahia wenyewe kwa wenyewe wanakutana.
Unajua Gor Mahia
Lakini Polisi wakipiga Shabana ama wakipata sare ni pointi moja.
mchezo umeisha. Mchezo not sare, not sare. Sio sare. Andika hapa, chukua kalamu na karatasi.
Eh?
Huyu ana 58.
Uh-huh.
Nasikia? Huyu ana 61.
61.
Hizi pointi 9 za Gor Mahia sasa ameshinda mechi zote. Hizi pointi 9. Ongeza kwa 55 inakuwa 64.
Kweli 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 kweli.
Huyu ana 61.
Ni ushindi tu.
Akidraw mechi moja 61 anaingia 62. Gor Mahia akimpiga Gor Mahia anamaliza bingwa.
Ni ushindi tu.
Baada ya mchezo wangu na Ranger na Kariobangi Sharks, nilikuwa nasema nao mechi ya kuangalia ni ya Polisi.
Sharks.
Polisi akidraw tu na Talanta.
Ateleze tu.
Talanta tu. Unaona? Nilikuwa pia mimi napigania ubingwa. Sasa tungepigana na hao.
Eh?
Lakini kwa saizi nimewachia Gor Mahia na Polisi. Sasa Polisi njia ni yake. Akimaliza mechi ya Shabana amechukua ubingwa. Akimpiga Shabana tu amechukua ubingwa.
Amechukua ubingwa.
Lakini akidraw huyu Shabana, huyu Gor Mahia ampige FC Leopard, ampige sijui na nani Ulinzi, alafu mechi yake na huyu Gor Mahia, I mean Gor Mahia anaweza tawaza ubingwa.
Gor Mahia ampige FC Leopard. Mechi ya mwisho Polisi.
So ni hawa Polisi, hiyo ndio inaitwa kufa ama kupona.
Kufa. Kila mechi ni kama fainali.
Lakini isiwe pressure kwa watoto, wacheze mpira tu.
Wacheze tu mpira.
Let them enjoy football now.
Kwa hivyo kocha tu, swali lingine tukimalizia hiki kitengo, wewe kama mkufunzi ni kipi ambacho umejifunza katika safari ya ukufunzi?
Naam. Naam.
Umekuwa pale Sony, Chemelil, Western Stima, Polisi, Dodoma, ni kipi ambacho umejifunza?
Yeah. Kwanza nimejifunza mengi kuweza kujua kile asili ya kila makabila. Naanza kujua, maana kuna kocha makabila mengi, wachezaji wa kila kabila. Na kwenda Tanzania napata asili like kama dada yetu, si ndio, Mwarusha, si ndio? Unapata kumuona Warusha na kaivi. So najua tunatengeza ule undugu. Unaona? Na mimi kitu moja nasema nimejifunza mengi kwa hii football. Nimekwenda Nyanza, nimekaa najua watu wa Nyanza wanapenda hivi. Naona najifunza kitu na najifunza asili yao iko vipi. Unaona? So najua niko na makabila ndani katika kila timu. So najua huyu hasira zake, najicontrol. Najua Mkisii, mchezaji Mkisii akikasirika amekasirika.
Kweli. Amekasirika.
Najua Mumero akikasirika amekasirika.
Amekasirika.
Najua huyu, kuna kabila ambapo ukijaribu kuentertain ulete wawe kama watano hapa wamekuharibia timu.
Muluya.
makabila.
Mhm.
So nimejifunza mengi.
Mhm.
Ukienda kama umpate huyu kabila fulani, siwezi taja. Kuna makabila hapa nchini.
Mhm.
Ukiweka wakae wanne watano sehemu moja, yani wakae kwa timu yako, wamekuharibia timu.
Mhm.
Unaona? Najua hiyo. Unaona? So nimejifunza mengi, nimejifunza kuwork na vijana, nimejifunza kuwork na wale experienced player, nimejifunza mimi hakuna siku moja utaniona kwa ofisi ya mkubwa.
Mhm. Mhm.
Mimi ukishanipa kazi, ofisi yangu iko uwanjani.
Uwanjani.
Hautaona hata siku moja. Na bosi wangu wote wanajua, hakuna siku iwe polisi, iwe iti wapi, hakuna siku nimekwenda mimi ni unifanyie vitu vangu, kama ni I mean, vifaa vya mazoezi vipo vyote, wachezaji wangu wanapata time, maji yako, vifaa wacheza, sina shida. Hautaniona ofisini mwako, ngoja matokeo.
Mhm.
Unaona hiyo.
Alafu kocha, swali lingine humu nchini Kenya, kuna jina limeenda lakini
Naam, naam, langu.
si lako.
Ehe,
Kuna jina ambalo nataka kulitumia, lakini nitasema aje?
ehe,
Acha niseme tu lile ambalo tumezoea, juju humu nchini Kenya.
yes, yes, yes.
Kumekuwa na tetesi pale, kumekuwa na zile juju nini na nini. Do you believe in them humu nchini Kenya? Kwa hiyo ati kocha fulani akinisalimia sijui nini kikifanyika,
Kuna nafikiri kuna wengine wafanya biashara ndumba, ndio nasema kuna biashara watu wanafanya.
ndumba inaitwa ndumba. Ehe.
Unajua kuna mimi huwa nasema ukibelieve we believe. Mimi siamini, mimi naamini Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Unaona? Na mimi hakuna yapo mwanzo jirani hapa sana ipo.
Lakini hayo masuala yapo.
Lakini wewe ukifanya kama wewe watakufanya hivi, wewe fanya, siwezi kuzuia. Lakini usiniweke mimi nifanye.
Maanake kuna wachezaji wameishi wakisema kuna ndumba, kuna wakufunzi wanasema
Yes. Hawa wachezaji unaona hapa nchini hawa. Kuna ni asili kama Wajaluo, Waluya sisi, Wajaluo, kuna sijui wa kabila gani.
asili fulani.
Wanacheza wachezaji wanacheza na vitu wamepewa na mababu zao. Wewe utaenda kumzuia? Kama atafanya hicho kitu kitampa riziki, kwa nini wewe umkataze?
Ehe.
Wewe fanya.
Lakini wewe unasalia tu kumwamini Mwenyezi Mungu.
Lakini unaangalia 1970, kuna history ilitokea 1972 Kongo wakienda World Cup, wanasema kuwa Kongo ndio wanajulikana na juju.
Mhm. Mhm.
Mobutu Sese Seko aliwaweza, akachukua hao waganga wale, wewe ni mganga lakini unaogopa ule mganga, akawachukua wale waganga akawapeleka, wakienda World Cup kwa hoteli ya kifahari nini.
Mhm. Mhm.
Mechi ya kwanza nafikiri walipigwa goli 9 nao waganga wote.
Mhm.
Mechi ya pili walipigwa bao 6 sijui. World Cup hiyo. Mechi ya tatu sijui wakapigwa goli 3.
15 ya kurejea sasa nyumbani.
Unaona? Kurudi nyumbani na waganga wote. So kuna mganga wewe?
Hakuna, hakuna.
Kama kuna mganga, mimi nasema kuwa kama unaamini wewe amini.
Mwenyezi Mungu. Aha. Mhm.
Lakini mimi siamini, mimi naamini vile, naamini Mwenyezi Mungu. Na ndio ukiona timu yangu saizi ikiwa tunataka kuanza lazima tuweke nyimbo ya kumsifu Mwenyezi Mungu.
Kweli. Nyimbo kweli. Mhm.
Mimi na benchi langu tuna dance kweli kweli hapo. Siku hizi angalia Homeboys wanafanya. Unaona? Unaona? Nataka pia wewe ujiunge siku moja uje join na pale tukipiga tuna sherehe, yani tunatoa pressure at the same time pia tunaweka, maana ni Mungu.
Kwa maombi. Mhm. Aya, tutajiunga na Ana, tutajiunga.
Unaona? Yes. Yes.
So kwa hivyo kocha mpya wa timu yetu ya taifa Harambee Stars, Benni McCarthy, amehudumu michezo miwili.
Naam. Aha.
Mechi ya kwanza akatoka sare, mechi ya kwanza akapoteza nyumbani. Labda una imani na kocha huyu wa Harambee Stars?
Kwanza hapo nyuma before wampe mikoba nilikashifu kasema kuwa hafai apewe.
Mhm.
Ungechukua tu local coach hapa na tuache ule ubeste.
Mhm.
Kenya tunajaribiana hiyo. Rafiki yangu huyu tufanye na huyu. No, namjua.
Namjua. Mhm.
Patia watu kazi wafanye. Wana uwezo huo, lakini ashapewa. Tumpe muda.
Mhm.
Tumpe muda, matokeo yatatokea tu. Tumpe muda, najua atafanya mazuri.
Mhm.
Lakini kabla hajapewa, nilikuwa naomba sana angepewa, angepata local coach hapa.
Atafanya mazuri.
Wamwamini. Kwa hiyo chani hizi local coach apewe. Unaona? Then tuache yule local coach ambaye amepewa ajiamini, asiende kutafuta rafiki. Unajua tuna ile rafiki, wewe rafiki yangu.
Mhm.
No, ukiona yule anaweza mpe, mwite akusaidie.
Njoo, njoo.
Unaona? Ndio tutakwenda mbali. Lakini vile yuko saizi amepewa, tumpe support.
Mhm.
Sisi hata mimi nitakuwa mmoja kumpa support. Maana ashapewa mikoba. Unaona?
Mhm.
Unaona?
Na bosi wako wa pili, shirikisho la kandanda humu nchini Kenya, labda tangia uingie afisini, kazi ambayo wamefanya ni nzuri ya kupigiwa mfano ama bado?
Tusiwape pressure. Manake umeingia kwa ofisi, ofisi ilikuwa ni kama nyumba, unakwenda kwa nyumba mpya, lazima utapiga rangi, upanguse, utoe, kuna vitu vya kufanya, bado wanaendelea kufanya. Na najua na muda, najua watafanya mazuri. Cause ni muda. Manake umeingia kwa ofisi bado hujui kitanda takana kikae hapa, ujaribu pange kiti pale, bado wanapanga. Sisi tuwape tu muda na najua mambo yatakuwa mazuri.
Muda. As. Mwisho mwa msimu kandarasi yako inakatika pale Kakamega Homeboys.
Nani amesema na katika?
Kandarasi inakatika, twajua kandarasi inakatika. Wewe sisi tunajua makubaliano, manake kila kitu tumeanza kuona kwa mtandao kandarasi inatamatika. Labda ungependa kusalia pale ama
Mtandao nani ameweka? Mimi saizi siwezi ongelea kitu chochote juu ya, maanake ligi haijaisha na mwajiri wangu ni Homeboys. Siwezi sema kuwa nitaongea kitu chochote. Kuna nimeona tetesi zimetokea kwa vyombo vya habari, sijui unaona mitandao hii, anaweka aweke, lakini mimi bado ni mwana Homeboys.
Kuna tetesi.
Mimi bado ni mwana Homeboys. Bosi wangu nafikiri ni Simanyula, na nafikiri ikifikia wakati wake nafikiri tu nitakuwa mweupe na nitakuwa open, lakini kwa saizi siwezi ongelea. Ligi inaendelea, hata saizi hawezi sumbua, ligi inaendelea, tumalize ligi kwanza.
Kweli.
Unaona?
Kweli kweli kocha.
Ndio.
Huyo ni kocha Francis Baraza, umesikia historia yake, umesikia safari yake ya kambumbu. Kwa hivyo kocha, mwisho kabisa, umecheza kandanda, umekuwa mkufunzi, umekuwa mpenzi wa soka humu nchini Kenya, Tanzania, umetembea pakubwa sana.
Naam. Yes.
Wewe ni shabiki wa timu ya Manchester United,
Manchester United.
timu kubwa.
Yes.
Kwa hivyo tukija pale pale kwa safari yako, your best 11
And my team.
ni wa timu wale wote ambao umecheza nao, wale wote ambao umecheza against, kikosi ama wachezaji 11 ambao ungeweka katika timu yako,
Wale magwiji wote ama wote nichanganye.
hata wale magwiji wale ambao umecheza nao safari yako tu ya kandanda kama mchezaji, kama mkufunzi, sasa hivi wale wachezaji wote umepatiwa, wanakuambia unda kikosi cha wachezaji 11 bora.
Oho. Yes. Goalkeeper Noah yuko.
Noah.
Noah yuko. Napiga na mabeki watatu. Piga na mabeki watatu. Beki wa kulia wale wa 3 center back. Tamweka Sami Omolo Pamzo.
Pamzo.
Katikati hapa tamweka Musa Otieno. Beki wa kushoto hapa center wa watatu nitajiweka mimi. Beki wa kushoto huku wa kupanda yule wide player wangu wing back yule nitamweka Francis Oduor, Oduor wa Kolokolo wa kushoto.
Wing back. Kolokolo.
Wa kulia huku, wa kulia nitamweka Vincent Kwarula. Katikati wawili hawa center midfield nitaweka Tom Juma. Tom Juma nitaweka Tom Juma nimweke acheze na midfield hapo. Hapo Taruka nitakuja namba 10 nitamweka Jamalo Malo. Juu nitamweka Oliech, Dennis Oliech.
Dennis Oliech.
Au hiyo hatari. Watakuwa na two striker, nitaweka Olunga na Oliech. Then hapa namba 8 anacheza na Tom Juma. Hapa nitamweka Katolila.
Katolila.
Yeah.
Hao ni wachezaji wako 11.
Ahmed 11.
Mkufunzi
Mkufunzi nitampatia Sianga.
Sianga.
Yeah.
Haya, umeweza kusikia kocha akitaja kikosi cha wachezaji wake 11 bora ambao angeweza kuweka kwenye timu acheze nao kwa pamoja. Kocha, alafu the worst opponent, mchezaji ambaye ulifesa alikuwa nani?
Was.
Yaani huyo kuna tamaningi kukutana, huyu unaona ai huyu.
Kulikuwa na vijana vingine hapa wanatokea hapa Pan Pepa Webuye ama Nzoia Pan Pepa, kuna striker moja alikuwa mfupi. Amenitatiza sana. Hawa watu wafupi hawa. Hapana, nataka.
Huyo alikuwa nilitatiza.
Ehe.
Kajamaa kingine kafupi, kafupi sana, kana mbio kafupi, kamenitatiza sana.
Mhm. Mhm.
Huyo nasema, alafu na Alex Owea.
Mhm.
Hao ndio Nzoia pale kulikuwa na huyo mmoja, alafu na Alex Owea.
Mhm.
Alex Owea alikuwa Kisumu Posta.
Mhm.
Manake Alex Owea tulikuwa mipira ya juu tutapigana.
Mhm.
Tutapigana. Akieka huko na mimi nikipanda.
Mhm.
Huyo ndo najua striker ambao tulikuwa tunahangaishana sana.
Mhm.
Owea, alafu na huyu jamaa mmoja alikuwa pan paper mfupi. Hatari sana, alikuwa anakimbia. Na mimi sipendi watu wafupi, nilikuwa sipendi hao watu.
Mhm. Safari yako na timu ya taifa ilikuwa vipi kama mchezaji? Safari yako ya timu ya taifa kama mkufunzi, ushai hudumu pale?
Ya, nafikiri hapo nafikiri imepitia timu ya taifa kama mchezaji kwanza.
Mhm. Mhm.
Anda amekuwa chini ya kocha Sianga wakiwa na Shedu pamoja na Twahir nafikiri.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa mwaka 1993.
Mhm.
93 nikiwa kama ndio first call up yangu ya national team.
Mhm.
By then nilikuwa baba mdogo.
Mhm.
Then 94, 95, 96 kapata jeraha.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unaweza sema kuwa baada ya kupata jeraha nimekuwa tena nje.
Mhm.
Tena nimekuja kuitwa kama na Fabish. Hiyo ilikuwa nafikiri niliitwa but ilikuwa for short period.
Mhm. Mhm.
So nasema timu ya taifa tumecheza kama na Afrika Mashariki na Kati tukiwa tuna host hapa.
Mhm.
Tumepatana kama na wa Eritrea, patana na Somali, patana na Uganda, patana na Tanzania, wa Tanzania wakibeba kikombe.
Mhm. Mhm.
Nafikiri ilikuwa mwaka 1994 nafikiri.
Mhm.
Nne, ya, kiwa tuna host hapa. Then nimekuja kuitwa tena nafikiri 96 na Vojo.
Mhm.
Gadasevic Vojo ametuita tukakwenda hii mashindano ya hii World Cup qualifiers tukiwa tunacheza na Algeria, tukiwatoa Algeria hapa, tukiwapiga Algeria hapa, tukienda kwao wakitupiga goli moja nafikiri kwa bila.
Mhm.
Ile watu nafikiri unasikia misemo watu wakisema ilikuwa 9-1.
Mhm.
Hakuna cha 9-1, maana tumecheza na Algeria ikiwa kadi nyekundu mbili zimepeanwa.
Mhm.
Naona Francis Oduor amepata kadi nyekundu, alafu na Alan Odhiambo amepata kadi nyekundu.
Mhm.
So ungeangalia unacheza na Mwarabu.
Mhm.
Mwarabu huko mpungufu watu wawili, utafanya nini?
Mhm.
Ni utarudi nyuma tu defend.
Utarudi nyuma. Mhm.
Nafikiri tuli defend na tukapata matokeo mazuri.
Mhm.
So nafikiri hiyo ndio mwaka ambao tulifanya vizuri baada ya kuwatoa hapo tena mambo yetu haya mengi.
Mhm.
Kuja kama kocha timu ya taifa nafikiri imekuja mwaka 2008.
Mhm.
2008 nilipewa mimi na Bobby Ogola baada ya Kimazi kutoka Uganda na timu ya taifa walikuwa wamechoka nafikiri.
Mhm.
Tulipewa hapo mimi na Bobby Ogola tukaambiwa tuende, kulikuwa na mashindano nafikiri ya friendly match tulikuwa tumeitwa na Egypt.
Mhm.
So tulichukuliwa mimi na Bobby Oyugi kuongoza kikosi, tukaenda tukacheza na timu ya Egypt national team.
Mhm.
Tulipoteza goli 1-0 tukarudi.
Mhm.
Then mwaka 2012 nafikiri nimekuwa under Francis Kimanzi, kocha msaidizi, nilikuwa naye kama kocha msaidizi kuweza kucheza na Togo, Ghana, I mean Togo, nimecheza na Guinea nafikiri hapa if I'm not wrong.
Mhm. Mhm.
Tumecheza Namibia.
Mhm.
So nimekuwa na pia timu ya taifa kama mkufunzi msaidizi kwa occasion mbili hizo nimeitwa.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Ndio.
Labda mwisho sasa hivi tukifunga, wewe kama mchezaji wa zamani ama nyinyi kama wachezaji wa zamani mmechezea ligi ya humu nchini Kenya, ni kipi ambacho mnajivunia zaidi ambacho wachezaji wa sasa wakifanya?
Kwanza nafikiri kile sisi tunajivunia, maana ukiangalia wakati wetu ilikuwa ni kama ukipata specialist tunapata, mimi ilikuwa ni free kick taker.
Mhm.
Mipira hatua kama 30.
Mhm.
Naona najivunia, maanake sasa hivi ukijaribu kuangalia hakuna mchezaji anaweza piga hiyo. So kile wakati wa saizi wachezaji kidogo wakati wa saizi wachezaji nafikiri nguvu pia mna.
Mhm.
Ukiangalia wanavyopiga hata goal kick unaona mchezaji anapiga hata ifike katikati wengine. So unaangalia wakati miaka ya nyuma hapo Goal kick unapata mtu kama goalkeeper yule Willis Ochieng alikuwa akipiga goal kick nafikia mpira unadunda kwa 18 ya opponent. So unaona saizi vijana pia nguvu inapungua, so tunajivunia kutoka wakati wetu watu walikuwa na uwezo wa kupiga mipira. Unaona kama wakati wangu ulikuwa ni free kick napiga, alafu kama ni throwing balls nitarusha kutoka hii. Naona pia kuna kijana mmoja yuko Tusker hapa ambao ni Mganda anarusha sana na wachache wengine, lakini tunajivunia wakati wetu. Tulikuwa tunajiamini kama wewe ni specialist kwa kitu fulani utakifanya. Na sasa hizi unapata kuwa kuna upungufu, kila mtoto, kila mchezaji anataka, ikiwa kama ni mipira ya kutenga, kila mtu anataka kujaribu, unaona.
Kujaribu.
So sisi tulijifunza kitu na tukakuwa hodari kwa kitu fulani.
Hodari.
So unapata saizi watoto wanajaribu, wachezaji wa saizi wanajaribu, kila mtu anataka kukifanya, lakini unapata kuna upungufu. Yeah.
Simulizi nzuri kutoka kwake kocha wa klabu ya Kakamega Homeboyz, utamwita Francis Baraza. Umesikia simulizi yake akiwa mchezaji, umesikia safari yake, amekuwa mkufunzi, na umesikia pia kuna yale ambaye amejifunza yeye kama mchezaji, yeye kama mkufunzi. Safari hii haijakuwa tu ni safari tu ya kutembea, hapana. Amesema kuwa ni safari ambayo pia imekuwa na changamoto, na kwenye safari hiyo pia ametuelezea ni kipi ambacho amejifunza, zile changamoto ambazo amezipitia, na pia ametuelezea ni kipi ambacho yeye anajivunia zaidi. Kwa hii simulizi yake pia umesikia akiweza kutaja wale wachezaji 11 ama kikosi chake ambao angewahi kupenda kucheza nao, wote amewaweka pale. Mengi tumejifunza kutoka kwake mkufunzi huyu wa Kakamega Homeboyz. Wewe mtazamaji ambaye unatutazama, ni mchezaji yupi wa zamani au ni mkufunzi yupi ambaye ungependa tuweze kupiga naye gumzo hapa hapa ndani ya Pulse Sports Kenya? Niite Ambunya Kingsley Brand, tuzidi kupatana viwanjani.